Asante kwa sababu tunajua unafanya zaidi ya yale ambayo tunayawaza, zaidi ya yale ambayo tunafikiri, kwa sababu iko nguvu kubwa sana inayotenda kazi ndani yetu. Asante kwa kila ambaye amekuja hapa, kila ambaye yuko chini Mungu ukamuinue, kila ambaye amenyong'onyea katika nafsi yake ukamtie moyo. Mungu asante kwa sababu wale walio wagonjwa wanapona saa hii. Uweza wako na nguvu yako inadhihirika katika maisha yao kwa namna ya tofauti sana. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza na kukuinua katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo makofi. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Haleluya. Watoto tafadhali kimbia mbele. Kimbia, kimbia, kimbia watoto. Haleluya. Yes. Haleluya. Karibu katika ibada yetu. Wewe ambaye unaungana nasi kupitia Fountain Radio 89.7 au unajiunga pamoja nasi kupitia ukurasa wa kwangu wa YouTube ya Bishop Dickson Mtalitinya au katika ukurasa wa YouTube wa Pastor Elizabeth Mtalitinya au katika page ya kwetu ya Facebook ya MTBC Ministries. Mungu akubariki sana wakati unachagua kufanya hivi. Naamini ibada ya leo inakwenda kukugusa na imekwisha kufanya kazi katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Kama una mtoto pale nyumbani na unanisikiliza, weka mkono tu juu yake na uombe kwa ajili yake. Hata kama amelala, weka mkono tu juu yake saa hii. Wakati natamka uzima, natamka afya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema unalituma neno lako na kututoa katika maangamivu yetu. Asante kwa ajili ya sana wakati kama huu unapowatoa watoto wako hawa katika maangamivu yao. Mungu ulisema tuweke mikono yetu juu ya watoto wala tusiwazuie, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Nami natamka ya kwamba wamewekewa mikono sasa, wametengwa na kutiwa muhuri mbali na kila mpango wote wa adui. Kila silaha ambayo inafanyika dhidi yao haiwezi kufanikiwa. Mungu asante kwa kuwa hawa ni wazima, kwa kuwa hawa wana afya na kwa kuwa hawa wana nguvu ya Mungu. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kujidhihirisha kwao, utasema kwa namna tofauti sana katika maisha yao. Asante kwa ajili ya mkono wako mkuu ambao utazidi kunyoshwa katika maisha yao. Ninawatenga mbali na magonjwa, nawatenga mbali na kila uharibifu wa yule mwovu shetani. Natangaza ya kwamba umelindwa, natangaza ya kwamba umetunzwa, ya kwamba umehifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kimungu, pokea uweza wa kimungu, pokea mamlaka ya Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Mungu akulinde na Mungu akutunze. Mungu akuhifadhi kwa namna tofauti sana. Asante kwa sababu mkono wa Mungu unakaa juu ya maisha yako. Ukatengwe, ukalindwe na ukahifadhiwe. Ukawe kichwa wala sio mkia. Ukawe wa kwanza wala sio wa mwisho. Ukawe juu sana wala sio chini. Pokea baraka hiyo, pokea nguvu hiyo ya kimungu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe Yesu tena makofi. Nasema mpe Yesu Kristo tena makofi. Mungu akubariki sana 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 kwa kuchagua kuja katika ibada hii. Karibu sana katika ibada yetu hii, na ninaamini ya kwamba nguvu ya Mungu inakubariki na inakujaza. Amina. Ya naendelea kutoa wito kwa wale watu wote, wazazi na wale watu wote wenye huduma ndani yao ya watoto. Kama unaweza kufundisha watoto, tafadhali tunataka tupate jina lako, kwa sababu kuna semina ninaiandaa mwezi huu wa 6 na ningetamani walimu wote wa watoto wapate kuhudhuria. Kwa hiyo kama ni mzazi na mshirika katika kanisa hili na unataka kutusaidia na kusimama pamoja nasi kuifanya kazi ya Mungu katika idara ya watoto, basi nataka nikupe nafasi hiyo. Ninaomba tafadhali sana jina lako nilipate kutoka kwa katibu, na pale ambapo nitakuwa nimeshakamilisha majina nitawataarifu mapema. Tutakuwa na semina ya siku 3 mpaka 4 ambayo ni kwa ajili ya walimu wa watoto tu, ili kuandaa vizuri kuweza kufundisha madarasa ya watoto. Kwa hiyo naomba sana jina lako, Lakini pia tuna darasa la watoto linaendelea katika ibada ya asubuhi wakati wa ibada ya Kiingereza. Kwa hiyo tunahitaji wazazi na watoto ambao ukija na mtoto wako tafadhali hakikisha umempeleka katika darasa la watoto. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Na kabla sijakuletea neno la Bwana, tuna semina yetu ya wachungaji mwezi wa 8 na mkutano wetu mkuu wa mwaka kuanzia tarehe 8 mpaka 14 ya mwezi wa 8. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wameshaanza kujitoa kuhakikisha kwamba tunafanikisha semina hii ya nguvu sana. Tutategemea watumishi wa Mungu mbalimbali waje na kutubariki katika semina hii, na Mungu ameshatupa neno la semina hii. Ni semina ya mguso wa Roho Mtakatifu, ni kongamano la mguso wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na tunasimamia Yoel sura ya 2 mstari ni ule wa 28 mpaka wa 32. Kwa hiyo tutakuwa tukitembea sana katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upangi kukosa katika semina hii, na Kristo Yesu atakubariki sana. Tutakuwa na wachungaji na watumishi wa madhabahuni kila asubuhi, lakini kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku itakuwa ni kongamano la mguso wa Roho Mtakatifu. Itakuwa ni kongamano lililojaa nguvu za Mungu sana. Amina. Lakini Tukuza Festival ni tarehe 14 Oktoba, maandalizi tumeanza. Nawashukuru sana wale wote waliokuja kwenye kikao wiki hii Jumanne. Tutakuwa na kikao kingine Alhamisi ya wiki ijayo saa 11 jioni. Nakukaribisha sana. Mambo ya mwaka huu ni moto, ni moto sana. Kwa hiyo tunataka tuyaandae kwa moto huo huo. Haleluya. Mungu akubariki sana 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 sana. Mimi sio mhubiri wa leo, na mtumishi wa Mungu Pastor Elizabeth anakwenda kulihudumu neno la Mungu katika asubuhi ya leo. Haleluya. Anapokuja kulihudumu neno la Mungu, weka makofi yako kwa Bwana Yesu. Karibu sana Pastor. Haleluya.
Jina la Yesu limenipa uhuru. Jina la Yesu limefunuliwa, nina uhuru. Jina la Yesu limenipa uhuru. Jina la Yesu limefunuliwa, nina uhuru. Jina la Yesu linanipa uhuru. Jina la Yesu limefunuliwa, lina uhuru. Jina la Yesu linanipa uhuru. Jina la Yesu limefunuliwa, lina uhuru. Jina lako Yesu, jina la Yesu linanipa, jina lako Yesu, jina la Yesu limefunuliwa, lina uhuru.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu peke yake linatupa uhuru. Amina. Asante timu, Mungu awabariki sana. Jina la Yesu peke yake linatupa uhuru, mbali na dhambi, mbali na magonjwa, mbali na umasikini. Amina. Haleluya. Mbali na nini? Linatupa uhuru mbali na nini? Amina. Mbali na kila kifungo chochote ambacho shetani anaweza akaachilia katika maisha yako. Huu ndio ukweli halisi. Amina. Huu ndio ukweli halisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapunga mkono wako tafadhali? Amina. Naona kule nyuma kama hii haiwahusu sana wengine. Jamani, kule nyuma hii haiwahusu. Unaweza kupunga mkono wako tafadhali? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya asubuhi nyingine tena ambayo Mungu amenipa fursa nyingine ya kusimama mbele zenu. Amina. Sichukulii kwa wepesi, najua ni kwa sababu ya neema ya Kristo peke yake. Amina. Nasema kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima na afya, lakini kwa ajili ya ulinzi ambao ameendelea kuachilia katika maisha yangu. Lakini nasema kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu mpenzi Bishop Dickson Mtalitinya ambaye Mungu amempa kuniamini. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na vile ambavyo ananipenda, napendwa. Alafu vile ambavyo ananiamini. Yaani hilo sinaga shaka. Hata ukiniamsha usiku wa manane ukiniambia hivi mume wako anakupenda hakupendi, yani sio jambo la kufikiria. Amina. Sifikiri. Kuna watu hapo wanajifikiria hivi huyu mwanaume ananipenda anipendi. Lakini mimi sifikiri. Najua ananipenda. Amina. Lakini nashukuru vile ambavyo ameniamini, vile ambavyo amenipa fursa ya kumtumikia Mungu. Amina. Sichukulii kwa wepesi. Mungu akubariki sana mume wangu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa wote katika kanisa, kwa vile ambavyo hatupi headache. Kwa kweli sasa tumerelax sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Unajua ni jambo dogo lakini si jambo dogo. Wakikuchanganya hauwezi kufanya chochote. Kwa Mungu awabariki sana wanangu kwa kutumika pamoja na sisi, kwa kukubali kutumika kwa uaminifu na bila kutusumbua. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zima, kwa uwepo wako, kwa kukubali kuabudu MTBC. Hatuchukulii kwa wepesi. Tunajua kuna makanisa mengi sana ambayo ungeweza kuabudu, lakini Mungu amekupanda na kukuweka hapa. Hatuchukulii kwa wepesi. Amina. Tunachukua hii fursa ambayo Mungu ametupa kwa kutumikia kwa uaminifu. Amina. Haleluya. Haya, tunaendelea. Bishop aliniambia ni hudumu. Aliponiambia ni hudumu, mnafahamu, akisimama yeye akianza somo, ndugu unaingia wapi? Unaanza kujiuliza naanzia wapi? Nazungumza nini ambacho tayari umeshakianza? Sijui wengine, watumishi wengine, lakini mimi kwangu afadhali wewe kufanya summary, lakini si katikati ya somo. Kwa sababu unajua kuna sehemu unajua anawapeleka. Kwa hiyo unaogopa sio kama unaingia katikati afu ukaingiza vitu vyako, alafu akasema wiki ijayo akavirekebisha. So unajua unaweza kusimama ukafikia umelizungumza neno, alafu wiki ijayo akaja kama sasa anazungumza kama inarekebishwa, yani kwamba sasa hapa niliingia porini, hapa niliingia porini. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kama iko katikati ya somo alafu unaambiwa hudumu. Mara nyingi napenda ni hudumu kufanya conclusion wakati nimeshamsikia, nimeshamuelewa. Sasa ninafanya conclusion. Lakini safari hii nimepewa katikati. Kwa nini Bwana Yesu nisaidie, ninafanya nini? Nimejaribu sana katibu kumsihi huyu baba aniachilie sana. Nimekuwa na vita kubwa. Baba Mungu naomba tafadhali ni uendelee tu. Ananiambia hapana, unaweza kuzungumza. Namshukuru Mungu kwa sababu si maneno yangu. Na najua Kristo ana neno kwa ajili yako. Amina. Na hatutatoka mbali na kile ambacho mtumishi wa Mungu amekuwa akikizungumza katika siku hii. Unajua tuna masomo kila mwezi, lakini haya masomo hayatufanye kwamba ni kwamba ndio yale yale. Natamani wasaidie watumishi wengine pia ambao wanatusikiliza kwamba Roho Mtakatifu kila mara ana neno kwa ajili ya kanisa. Inawezekana tumepewa topic ya kuzungumza mwezi huu, tunazungumza utoaji, lakini katika utoaji kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anataka kuzungumza na sisi. Amina. Kwa unapopewa kuhudumu isikubane sana kusema sasa nafanyaje? Ndio somo ndio hili. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Najua mara zote hata kutoa kukupeleka mbali na kile ambacho tumekusudiwa kujifunza. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na somo mwezi huu ambao linazungumzwa kwa habari ya kanuni za mafanikio katika kanisa. Si ndio jamani? Kanuni za mafanikio. Ninajua limekuwa ni somo gumu sana na watu wengi wamelitumia vibaya.
Watumishi wengi wa Mungu wametumia hii nafasi vibaya kwa kuibia watu, kwa kulia watu fedha na kwa kufanya mafundisho potofu. Wakati mwingine kuna watu wamekuwa hata wakiambiwa kuna kupanda mbegu ambazo hata hazipo, kutoa sadaka ambazo hata hazipo kwa sababu ya lengo ya mafanikio. Mpaka imefika sehemu imewaogopesha watu, ukizungumza habari ya somo la mafanikio, wanasema ndio wale wale watumishi wanaozungumza habari ya nini? Ni mafanikio tu, mafanikio tu. Nikwambie kanisani kwetu hatufundishi tu mafanikio, tunafundisha njia sahihi, tunafanya balanced diet. Kwamba ndio tutakufundisha utakatifu, ndio tutakufundisha amani, uwe na amani, tutakufundisha uponyaji, lakini haitasaidia kama utabaki katika maisha ya chini bila kufahamu hizi kweli kwamba Kristo anafanikisha, kwamba Mungu anabariki na baraka zake hazina majuto. Amina. Kumekuwa na mtazamo ambao si sahihi sana kwa habari ya mafanikio. Hasa waliokoka miaka hii 2000 na kitu, inawezekana mlikuwa hamjapata neema hiyo. Lakini sisi ambao tumekulia kwenye wokovu tangia miaka 70 na kitu, 80 na kitu, kulikuwa kuna namna fulani kwamba ukiwa maskini wewe ndio umeokoka. Kwamba wokovu ulikuwa unahusishwa na umaskini. Kwamba ukiwa maskini wewe ndio umeokoka, na ukionekana unatajirika tajirika hivi unaonekana kama umeshaacha njia, ambao bado ndio watu bado traditionals wa Kristo wa kimila bado wanazo mpaka sasa. Kwa akiona watu wanabarikiwa kanisani, umeokoka na tajiri, haiwezekani akawa ameokoka na tajiri. Huyu lazima ni upande wa pili. Kwa sababu ni umila. Yaani ni umila fulani uliingia ndani ambao unaambiwa ukiokoka lazima, yaani kuna namna ile unahusishwa na maskini. Na mtu aliyeokoka usipokuwa maskini kama sio mtakatifu. Kwa sababu wanasema ni rahisi maskini kuingia katika tundu, ngamia kuingia katika tundu la simba kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Kwa hiyo tunahisi kwamba ukiokoka ukiwa maskini, yani ndio unaonyesha utakatifu wako. Yaani wewe ndio umekamilika katika utakatifu. Amina Eliudi. Kwa hiyo kama una hela wewe hujaokoka vizuri. Kuna sehemu una tatizo. Sasa kwa hiyo ile umila umeingia mpaka sasa bado watu wanaendelea, lakini hawafahamu kwamba maarifa yameongezeka na watu wamefahamu kweli ya Mungu na wameweza kuishi na kupractice na matokeo yake yanaonekana katika maisha yetu. Watu wanafanikiwa. Na ni Mungu anawafanikisha, na ni mpango wa Mungu kutufanikisha, na ni kusudi la Mungu kufanikisha. Lakini inampa Mungu furaha anapoona tumefanyaje, tumefanikiwa. Haina maana watu wote tutafanikiwa. Kuna maskini bado watakuwepo. Hichi lazima tukubali. Yaani kuna watu watakuwa maskini bado, afu watoto wenu watakuwa matajiri. Tunaelewana mpaka hapa? Kuna watu tunahubiri mafanikio, utafanya kanuni zote na bado unaweza bado ukawa na hali ya chini tu, lakini watoto wako wakaja kufanikiwa. Kwa isikusumbue kwamba sasa mbona mimi, mbona mimi. Nachotaka ufanye vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Lakini anayetajirisha, anayefanikisha ni nani? Ni Mungu. Ilikuwa miaka 70 80 ukiokoka unasema haya utakufa maskini. Yaani umeokoka. Yaani ukoo wanajua sasa wewe ni basi. Ninajua mpaka sasa hiyo nani ipo. Kwamba wanahisi kwamba utafanyaje, wewe utakufa maskini. Babangu mimi aliokoka. Alikuwa Muislamu, babangu alikuwa Roman Catholic. Na katika familia yetu babangu sisi ni watu wanaojiweza kidogo, watu wenye uwezo sana. Kwa hiyo baba zangu wakubwa walisikitika na walikasirika sana kusikia babangu amefanyaje? Ameokoka. Kwa sababu walikuwa wanamuona sasa atawaharibia status ya ukoo. Atakuwa maskini. Alafu kina Sarungi sio masikini. Sasa huyu mlokole hataweza kupiga madili kazini, hataweza kufanya vitu vingine, hataweza kuwa na connection nyingine, itakuwaje? Kwa hiyo wakamwambia utakufa maskini, acha ulokole. Babangu alisema namtaka Mungu na nguvu zake, na wala sitaondoshwa hapo. Ni kweli kiuhalisia tukaona kama tunaishi maisha ya chini sana, lakini nikwambie kitu, sasa hivi sisi ni bora kuliko watoto wengi sana baba zetu. Wengi sana. Nikikwambia kwamba sisi ni bora kuliko watoto wengi sana wa baba zangu ambao walikuwa wanaonekana kama una hela na unaona wana future. So unajua kuna familia ile hotpot 7 Hotpot 7. Yaani kuna marage, kuna nyama, kuna kuku, kuna mboga za majani, kuna nini, kuna wali, kuna chipsi Nelson, alafu kuna tambi, spaghetti. Usime tambi, tambi Kiswahili sana ili maana spaghetti. Spaghetti. Alafu kuna saladi, alafu kuna fruits. Yaani unaingia mezani unasema sasa hapo nafanyaje? Ninakula. Tofauti na sisi tunakulia hotpot mbili. Ugali, marage. Sinia, sufuria. Una sufuria inatolewa jikoni, oya. Sasa wewe, afu unaweka sinia na pwa. Wangapi walishafanyaga?
Yaani sufuria inasema ugali, weka sina tayari, weka sina tayari, nakuja na sufuria hapo. Alafu nanyanyua na mboga nyingine hapo ni maharage. Tuna tofauti kubwa sana. Sasa watoto wengi sana ambao walikuwa tofauti 7 au tofauti 8, ukiangalia maisha yao ni ya kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu hawakumjua Kristo. Katikati mambo mengi yalifanyika yakatokea yakawachanganya. Lakini sisi ambao wazazi wetu walimfahamu Kristo, Mungu aliachilia neema ya ajabu. Ukituangalia unaona tuna hatima, ukituangalia tunaona tuna future, tuna maisha yanayoeleweka, tuna familia zinazoeleweka. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Kristo. Kwa wale wote walikuwa wanasema kwamba mtakufa maskini, babangu hakufa maskini. Babangu alikufa akiwa na hela. Babangu alikufa katika hospitali nzuri. Babangu alikufa anakula anachokitaka. Babangu alikufa akiwa anavaa anachotaka. Babangu alikufa akiwa hana uhitaji wowote. Babangu alikufa akiwa anasafiri na ndege kwenda na kurudi. Yaani si Dr. Tini nilikwambia wewe ni shahidi. Amekufa na utele. Anauguzwa, analala private ward. Yaani ni kitu ambacho Mungu alimshangaza. Kwamba utakufa maskini, hakufa maskini. Alibadilishwa kabisa kile ambacho alikuwa anafanyaje, wanazungumza. Kwa miaka mingi wamekuwa wakisema kwamba wapendwa wengi ni wa masikini. Umeokoka umeingia katika maskini. Nikwambie sio sahihi. Sio sahihi. Ni kwa sababu hapo nyuma ilikuwa tulikosa maarifa. Watu walikuwa wakiokoka wanasema Yesu anarudi. Kwa anarudi, sina sababu ya kusoma. Yesu anafanyaje? Anarudi. Wanaacha shule. Wachungaji wengi sana waliacha shule. Mmoja wapo alitaka kuacha shule mume wangu form 2. Ashukuriwe Mungu, baba mkwe wangu akamshikilia bango. Lakini sasa tungekuwa na mchungaji, hata sisi kama ungekuwa mchungaji wetu. Mchungaji wa form 2. Sidhani kama ungekuwa mchungaji wetu. Ungekuwa kule Bukoba sijui wapi kule, yani kanisa la kijijini umechoka. Ni ukweli, ungefika Kilimanjaro. Yaani kuna vitu unaweza tuzungumza. Kwa wachungaji wengi sana waliacha shule kwa sababu Yesu anafanyaje? Anarudi. Tuhubiri neno, watu waje kwa Yesu, Yesu anarudi. Watu wengi sana waliacha kazi. Wakasema tusifanye kazi, tunajenga nyumba za nini, Yesu anarudi. Mimi nakumbuka nikiwa darasa primary school, injili ya Yesu kurudi ndio imenoga. Nikasema Bwana Yesu, naomba kitu kimoja tu, naomba usirudi mpaka niolewe tu. Niolewe tu. Yaani nikishaenda honeymoon, nikirudi Yesu rudi. Kwa sababu unasema unatamani yani na mimi nivae shela. Na mimi yani nimeishi maisha ya utakatifu kujitunza, nione mwanamume anakuaje. Alafu Yesu anataka kurudi, unarudije yani kwa mfano? Unarudije? Kwa nikana sema Bwana Yesu, mimi nakuomba kitu kimoja. Usirudi sasa hivi. Niache niolewe. Niende honeymoon. Nikirudi tu Yesu rudi. Najua kuna watu wengine wanaomba maombi hayo sasa hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulijua Yesu anarudi. Kwa hatuna sababu ya kusoma. Hatuna sababu ya kukaa kwenye position za siasa kwa sababu ni dhambi. Hatuna sababu ya kukaa kwenye maofisi makubwa kwa sababu zitatuharibu. Hatuna sababu, Yesu anarudi. Kwa tukaridhika na maisha ya kawaida sana. Lakini haikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa tusome, tukae katika nafasi kubwa, tuathiri. Mpango wa Mungu ulikuwa tufanye kazi kwa bidii, tuwe na fedha, tutawale katika maeneo ya fedha. Mpango wa Mungu ulikuwa tufanye biashara kwa bidii ili tutawale wafanya biashara wengine. Mpango wa Mungu ulikuwa tule vizuri ili tuna afya njema, tukae muda mrefu. Sikiza nakwambia, mbingu ipo tu na tumewekewa, lazima tutakwenda. Amina. Yesu asiporudi tutakufa. Lakini tulikuwa tunasahau kwamba kuna kufa, lakini tulikaa na katika hali ambayo tulikuwa tunahisi Yesu anarudi sasa hivi, kwa hamna sababu ya kufanya vitu. Na ile ikafanya watu wengi wakawa wanaishi maisha ya chini sana na tukaridhika. Tunakaa tunaimba pambio, tunafanyaje wazembe, yani watu wa kwako. Walokole wengi miaka ile, watu wengi wa Mungu walikuwa hawasomi sana, hawaendi mbali. Wanashinda kanisani, wanakaa kwenye kuinjilisti, kutembea nyumba kwa nyumba masaa ya kazi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, saa 5 asubuhi. Sisemi vibaya kutumika kama Mungu amekuita katika eneo sawa, lakini kama hujaitwa kafanye kazi. Kafanye kazi. Usiache kazi kama hujamsikia Mungu. Kwa kuwa kaenda sababu ndio uache kazi. Fanya kazi, tunahitaji fedha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa kuna mafundisho ambayo alienda akafanya. Kwa sasa ikaharibu tafsira ya wokovu kwamba ukiokoka lazima unakuwa maskini, ukiokoka lazima unafanya. Lakini nikwambie kitu ilikuwa kinyume. Ukiokoka unataka uonyeshe kielelezo katika kila eneo. Kama ni fanya biashara, fanya biashara kwa bidii na kwa nguvu zote. Fungua wa kwanza, funga wa mwisho. Fanya kwa nidhamu, fanya kwa kufuata sheria zote za serikali. Usiwe mwizi wa kodi, usiwe mtu wa magendo.
Onyesha watu njia sahihi ambao wanaweza kufanikiwa na wakiwa na Mungu. Amina. Kama fanya kazi, fanya kazi kwa bidii katika ofisi yako. Wa kwanza kufika ofisini usilaumiwe kwamba wewe mchelewaji, unafanya vitu chini ya kiwango. Usipate lawama kwa chochote kile. Yaani usipate lawama chochote kile. Fanya kwa bidii. Mambo yako ya kiroho fanya wakati mwingine, lakini usifanye wakati wa kazi. Kama kusoma, soma kwa bidii. Usome kwa nini? Kwa bidii. Yaani tufanye vitu kwa bidii. Hii ndio inaonyesha mfano. Na Mungu anaposema sisi ni vichwa, vichwa katika kila eneo. Tusiseme tu kichwa. Wakati mwingine unajua tunakili neno kwamba sisi ni kichwa wala sio mkia, sisi ni wa kwanza wala sio mwisho. Lakini ukiangalia katika maisha yetu, katika kila eneo hatuko wa kwanza. Ukiangalia katika kazi hatuko wa kwanza. Ukiangalia katika elimu hatuko wa kwanza. Ukiangalia katika utawala hatuko wa kwanza. Ukiangalia katika kila eneo, watu tuliookoka mara nyingi sana tuko huku mwisho mwisho na tunaona kama vile ndio sehemu yetu, ndio tunapaswa kukaa hapo, lakini si mpango wa Mungu tuwe hapo. Lazima tuhakikishe tunatimiza ile andiko kwa kuwa nini? Wa kwanza. Tuache kujihurumia na tufanye vitu kwa bidii. Kwa muda mrefu sana kumekuwa na imani na mafundisho hivyo kuhisi kwamba na watu wakiamini kwamba ukishaokoka unakuwa maskini, lakini niseme kwamba si kweli. Ni mpango wa Mungu tufanikiwe, ni mpango wa Mungu tuwe tajiri, ni mpango wa Mungu tuishi maisha tunayotamani hapa duniani, na si dhambi. Mwambie jirani yako si dhambi. Si dhambi. Si dhambi kujiuliza unavaa nini. Si dhambi kutokujiuliza ninakula nini leo. Si dhambi. Amina. Inamsikitisha Mungu inapofika sehemu unajiuliza nitakula nini, nitavaa nini, nitafanyaje, nitafanyaje. Mungu hata moyo wa ibada unaondoka. Ukija kwenye ibada baada ya kuabudu kwa kweli unakuwa unawaza hivi nikitoka hapa naenda kula nini? Hujui imekuathiri ibada yako. Ikifika unaona hivi navaa nini? Watu wanapendeza mimi. Kuna watu sasa, mimi siji kanisani si cha kuvaa. Wapo? Sasa mimi siji kanisani, mbona hujaonekana kanisani? Mimi navaa nini sasa, sina, nimeishiwa nguo kabisa mama, sina cha kuvaa. Si mpango wa Mungu ukose kuja kwenye ibada kwa sababu huna cha kuvaa. Si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu uwe na kila kitu ambacho unakitamani, unachokihitaji. Sisemi luxury life, sisemi anasa, nazungumza vitu unavyovihitaji. Wakati mwingine tunahitaji vitu vya anasa ambavyo wala hauhitaji magari 10, 5, unahitaji magari moja mawili tu. Hauhitaji majumba si 20, uweze kukaa kokote, labda kama ni biashara. Lakini unahitaji jumba moja tu. Sasa si mpango wa Mungu ukose vitu unavyovihitaji. Kwa baba yote mzazi anajua mwanangu anahitaji nini, lazima akupatie vitu ambavyo unafanyaje, unavihitaji. Amina. Amina. Katika Zaburi ya 35 mstari wa 27, ile andiko baba amezungumza sana wiki hii. Zaburi ya 35 mstari wa 27 anasema, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima atukuzwe Bwana apendezwaye na mafanikio ya watoto wake. Hii mafanikio anazungumza katika Biblia ya Kiingereza. Anazungumza kwa bala nini? Ya mafanikio. Kwamba atukuzwe anapendezwa na mafanikio. Kumbe Mungu wetu anapendezwa na nini? Na mafanikio ya kwetu. Hata ukiwa mzazi wa kawaida watoto wako wanafanikiwa. Wakati mwingine mpaka kumekuwa na debate siku moja nikasikia Fountain anasema hivi, kwa nini wazazi watoto wenye hela wanawapa vipaumbele na wanawasikiliza kuliko watoto ambao hawana fedha? Kwa sababu ya mafanikio. Hata nikumbuka lazima atanipigia simu kwa sababu anajua akili kimeshatumwa. Kashapata. Sasa mwenzangu wewe kila kitu nina shida mama mwenye na madeni. Hata mzazi akumbuke anashika simu, nimpigie fulani. Nasema hapana, huyu hamna, ngoja nimpigie fulani. Kwa wakati mwingine mpaka inaleta shida kwa sababu nini? Ya mafanikio. Hata wazazi katika mwili tu wanapendezwa na mafanikio. Hata wazazi wanahangaika kwenye deliverance, kwenye makongamano, wamama watu wazima na wababa, watoto wangu wana shule wanang'ang'ana, watoto wangu kazi haiendi, watoto wako darasani hawana hata habari, lakini wazazi wao wanahangaika. Kwa sababu gani? Hata mzazi wa kawaida anafurahishwa na mafanikio ya mtoto wake. Hakuna mzazi yote ambaye afurahishwa na matokeo na mafanikio ya mtoto wake. Kwa Mungu anafurahishwa, anasema afurahishwa, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima atukuzwe Bwana apendezwaye na mafanikio ya watoto wake. Amina. Lakini katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 29, Mathayo sura 19, Mathayo 19 mstari wa 29 anasema na kila mtu 19:29, na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto ama mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Unaona katika ile andiko, tuko sisi mara nyingi tuliokoka tunaona ipati ya mwisho kuurithi nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo tunasema Yesu arudi tuende. Lakini mbinguni hakuna kazi ya kufanya. Chavala alisema siku ya tulimi.
Hakuna party, hakuna baga, hakuna nini. Maisha yako hapa. Ukimisi maisha hapa ukienda mbinguni, umemisi kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu tukae hapa kwanza, tufurahie maisha hapa, lakini na mbinguni uzima wa milele. Anasema atapokea mara ngapi? Mara 100. Kwa ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu tukiwa katika ulimwengu huu tuwe na utele, tufanikiwe, kwamba tumeacha Yesu vyote, tutapata nini? Yesu anawajibu, anawaambia, sikilizeni niwaambie, yeyote aliacha chochote kwa ajili yangu mimi, aliacha chochote akanichagua mimi akaja kwangu, atapata mara 100 hapa, lakini mbinguni nini? Uzima wa milele. Kwa nini hatupati mara 100? Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Kwa ni muhimu sana kuzungumza somo la mafanikio kanisani, muhimu sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Mithali sura ya 18 mstari wa 18, Mithali sura ya 8 mstari wa 18, anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Hebu tuende pale juu, hebu anza 17. Nafikiri anasema nawapenda wale wanipendao. Aha, 17 anasema nawapenda wale wanipendao. Hapa anazungumza kwa ajili ya watakatifu. Si ndio? Tunakubaliana mpaka hapo, si ndio? Anasema nawapenda wale wafanyaje? Na wale wanitafutao kwa bidii. Mstari wa 18 anasemaje? Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri na nini? Ziko kwa nani? Kama ziko kwake, ina maana anatutegemea tuchukue. Kama hujachukua na hautaki, ni hali yako. Lakini anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Anasema naam, utajiri udumuo na haki pia. Sio kwamba mimi Mungu ninachukua na kukunyang'anya. Ukitaka nikakupatia, umedumu. Madhali ukikaa katika kanuni zangu tu. Ukikaa tu katika kanuni zangu tu, unafanyaje? Unadumu. Lakini usipokaa kwenye kanuni zangu, itakachokutokea itakukosti mwenyewe. Lakini anasema utajiri udumuo na haki. Anasema utajiri udumuo na haki pia. Kwa anasema nina utajiri, nina heshima. Tena utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo ukiangalia ile andiko kwamba kumbe kama tuliokoka tuna haki ya kuwa na utajiri, tuna haki na kuwa nini? Na heshima. Heshima katika kila eneo ambalo Mungu ametupa na ametuweka, ametupanda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 8. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema nchi na ngano na shairi na mizabibu. 18 sura mstari wa 18. Sura ya 8 mstari wa 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Utamkumbuka Mungu wako akupaye nguvu ya kufanyaje? Kumbe utajiri unapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo tukimwona tajiri tunapoanza kwamba ameupata upande mwingine ni kosa. Tunampa shetani utukufu zaidi kuliko. Amina. Siku moja nikawa naongea na mama yangu, akaniambia, kanisa linaendeleaje? Kanisa linaendelea vizuri. Lakini changamoto gani? Jamani, kuna vijana ambao tulikuwa wakati tunasoma, tunafanya tunduka kanisani. Wanabidii, wanasoma, wengine sheria, wengine wanasoma engineering, wanasoma nini. Sasa wamefika kazini, umeelewa, wamefanya kazi kwa uaminifu, Mungu amewabariki. Sasa wana magari, wana majumba. Can you imagine? Watu walikuwa kanisani wanawaona watoto wakisoma, wanaona wakifanya kazi, sasa wametoa wapi magari? Hao watakuwa wamejiunga upande wa pili. Jamani, nyinyi mnaona vijana wanasoma. Yaani kama vipi nimeona leo Zabron anahangaika na makampuni yake, unahangaika na kesho kutwa baada ya miaka 5 Zabron akifanikiwa, yani mimi nitakuwa kichaa kweli niseme Zabron ameutoa tajiri kwa uganga. Kwa sababu unamuona yani mtu anaanza, unamuona mtu anafanyaje, si ndio? Unamuona mtu anafight, mtaingia anasoma, anapambana, unamuona. Yaani unajua kuna vitu sisi tuliokoka tumelogwa na nani? Yaani tumelogwa na nani? Kwa wakati tunaambiwa kabisa kwamba sema nini? Utajiri unatoka kwa Mungu. Anasema kabisa kwamba mimi utamkumbuka Bwana Mungu wako anayekupa nguvu. Kumbe nguvu ya kupata utajiri inatoka kwa Kristo na si kwingine kokote. Kwa hiyo hatupaswi kushangaa tunapoona katika fahamu Mungu anafanikisha watu. Hatupaswi kushangaa. Ila tunapaswa kushangaa tukiona katika Kristo watu wanaishi maisha ya chini. Lazima tujiulize. Nikwambie kitu, kama wachungaji tunatamani sana kuona watu wanafanikiwa. Ukiona mtu uko na mshirika mwaka wa kwanza, miaka 5 10 yuko katika maisha ya kung'ang'ana, yani unasikia ndani unasikia kuvurugika kwamba tatizo ni nini? Unatamani kuona progress, unatamani kuona mtu anafanya vitu, yani anaendelea, anajenga, anafanya, watoto wanasoma vizuri, anakuwa hang'ang'ani chakula. Yani kama mchungaji, something is wrong somewhere.
Haiwezekani, yani takangangana, yani haiwezekani. Lazima kuna vitu lazima vifanyike. Ni lazima, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Utajiri unapatikana kwa Kristo. Amina. Mungu wetu anaweza katajirisha, Mungu wetu anaweza kafanikisha, Mungu wetu anaweza kabadilisha historia yako. Lakini sio uko umelala kitandani. Tutaendelea kuzungumza huko mbele. Sababu wakati mwingine tusitiane moyo. Hatutiani moyo kwamba sasa kaa omba tu ndugu utafanikiwa. Hapana, kuna kanuni za kufuata. Amina. Kuna kanuni za kufanyaje? Za kiroho na za kimwili pia, ambazo lazima tufanyaje? Tuambiane ukweli kama watu tuliokoka. Amina. Kama watoto wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Si mpango wa Mungu tuwe maskini. Mungu wetu ni baba kwetu na sie ni wana wake, na kama ni wana wake na Mungu wetu ni tajiri, anasema fedha na dhahabu ni mali yake, na sisi hivyo vyote tunapaswa kuvimiliki. Amina. Amina. Watu wengi kumekuwa na changamoto pia kwa sababu hii ya changamoto ya uchumi na nini, watu wengi wanakuja kwa Kristo kwa sababu wanataka vitu. Sasa anasema mimi naenda, anasema njoo kwa Kristo utatajirika, njoo kwa Kristo utapata nyumba, njoo kwa Kristo. Na ndio imekuwa injili ambayo sasa wakati mwingine inafika sehemu tukizungumza baada ya mafanikio watu wanaogopa kwamba usizungumze mafanikio kwa sababu imeharibiwa. Sababu unaambiwa njoo utapata nyumba, njoo utapata gari. Nikwambie kitu, kuna kanuni za kufanya. Amina. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuviishi kwao. Alafu ndio haya ni marupurupu. Nikwambie kitu, unapookoka na kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, utajiri marupurupu, afya njema ni marupurupu, amani ni marupurupu, heshima ni marupurupu. Amina. Amina. Yaani vitu ni package, yaani kifurushi kinachokuja kwenye wokovu. Hiki ni kifurushi ambacho kinakuja, kina vitu vingi, kifurushi cha wokovu, ambapo mojawapo pia ni mafanikio kama mwana wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sawa, nimesema hapo nyuma ilikuwa ni changamoto, wapendwa wengi walikuwa wanahisi kwamba kuwa maskini ndio utakatifu. Lakini hapa katikati pia ikatokea changamoto nyingine. Injili ikanyanyuka nyingine kwamba njoo kwa Yesu utapata nyumba, njoo kwa Yesu utapata gari, njoo kwa Yesu utapata mume, njoo kwa Yesu utapata watoto, njoo kwa Yesu. Sasa matokeo yake mtu akija kanisani akikaa akiona vitu havitokei ndio wale anaondoka. Mimi nimekaa mbona sifanikiwi? Katoka. Mimi nimekaa mbona sifanyi hivi? Lakini si mpango wa Mungu. Motive ya kuja kwa Yesu ya kwanza lazima kwamba ni mahusiano. Kwamba mimi nampenda Mungu. Siji kwa sababu nataka chochote, nampenda Mungu. Napokuja kwa Yesu nampenda Mungu, sikiliza, vitu vingine vyote Mungu atakuzidishia, atakupatia. Lakini kama utakuja kwa Yesu na motive ya kwamba nataka vitu fulani, nikwambie kitu, Mungu akijua hicho hatakupa kwa wakati. Atasubiri kwanza mpaka umpende, mpaka ujenge mahusiano na yeye. Ndio atafanyaje? Ataviachilia kuja katika maisha yako. Amina. Mtu yote anayempenda Mungu, nikwambie kitu, ni ngumu sana kumuona analukaluka. Mtu yote anayempenda Mungu, kiukweli, anayempenda Mungu ni ngumu sana kumuona leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Ukimwona mtu yote analukaluka, ujue kuna vitu anatafuta. Na huo ndio ukweli halisi. Ni ukweli halisi. Kama nadanganya mimi najua. Kama nadanganya tukubaliane ukweli. Ukimuuliza mtu yote ambaye yuko hapa leo atakwambia, na changamoto hiki, na changamoto hiki. Lakini mtu yote ambaye anampenda Mungu anaamini kwamba Mungu wangu atatenda kwa wakati. Hajafanya kwa sababu wakati haujafika, lakini ninampenda. Lakini pia afanye asifanye bado ni Mungu kwangu. Yaani hata asipotenda haimbadilishi yeye kuwa Mungu. Haimbadilishi. Kwa kuhangaika kwangu haikutasaidia chochote. Nitakaa sehemu moja, nitajenga mahusiano yake na yeye, na si kanisa, na si huduma, na si mchungaji. Ukijenga mahusiano kwa kuangalia mchungaji, kwa kuangalia kanisa, kwa kuangalia watu, umefeli. Lakini kama utajenga mahusiano yako na Mungu, serious na Mungu, nikwambie kitu, ni ngumu sana kujikuta unachukuliwa na kila upepo. Kwa watu wengi niseme wanachukuliwa na kila upepo ni wale ambao walikuja kwa ajili ya vitu, lakini si kwa ajili ya Mungu. Amina. Amina. Nataka niende nikaambie mambo yangu. Mambo yangu hayaendi. Kama kwa mganga wa kienyeji vile. Yaani nikasomewe ramli. Nikasomewe nini? Ramli. Nikaambiwa mambo yangu. Then nikishaambiwa mambo yangu, kama maisha yangu na Mungu hajakaa sawa, Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo nitaambiwa vitu na vitabaki vile vile naambiwa. Lakini kama nitakaa nikamfuata Mungu, nikwambie kitu, Mungu atafanya yale yote ambayo ninaambiwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachoangalia sana Mimi naomba niseme ukweli katika mafundisho ya mafanikio, fikiria nitakupa njia za kupata fedha. Mimi nimekuja tofauti. Mimi nitazungumza kwa habari ya mahusiano yako na Mungu. Kwamba ni muhimu sana kuwa na mahusiano na Mungu binafsi ili kuelekea katika mafanikio. Amina. Kumekuwa na changamoto sana kanisani, watu wanakuja kanisani kama dini. Yaani mpaka unasikia kuchanganyikiwa, unasikia hasira. Ukikaa pale ofisini kesi unazozipata za watu mpaka unasikia hasira. Watu wanachukua bakora utandike watu. Yaani mtu unamwona mtu kasema miaka mitano lakini kitu anachokifanya yani cha mtoto mchanga. Yaani kama ndo amezaliwa yani tumechukulia wokovu, tumeona wokovu kitu cha kawaida sana. Mahusiano watu binafsi hakuna, wako kanisani watu kama dini tu. Vitu binafsi hakuna. Unamwambia mtu omba, hawezi kuomba. Unamwambia mtu soma neno, anakwambia mimi nasomaga mstari mmoja Mathayo, alafu naenda Ufunuo mstari mmoja. Unajua umekaa kanisani miaka mitano unasomaje Biblia hivyo yani? Ukiangalia mahusiano binafsi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa kufanikiwa, lakini tunapaswa kufanikiwa lakini tukiwa na mahusiano na Mungu binafsi. Lazima mahusiano yetu kwanza na Mungu akae vizuri. Bishop atatuambia, atatupa kanuni, atatupa nini za kufanikiwa, lakini nikwambie kitu, kama hauna mahusiano binafsi utang'ang'ana sana. Utakuja kanisani, utasikia injili, utaondoka vile ulivyo. Utafanya vitu na vitaenda. Kwa sababu vitu vyote ninavyozungumza vinadili kwenye mahusiano. Ngoja nikwambie, asubuhi ametufundisha kwa habari ya kanuni 5. Amezungumza kwa habari ya neno, najua atazungumza wiki ijayo kwa habari ya neno la Mungu. Kama unapofanikiwa lazima uwe na neno la Mungu. Una msingi wa neno. Wewe una mahusiano na Mungu, neno unalijulia wapi? Tuseme ukweli, neno unalijulia wapi? Wewe ni mshirika wa Jumapili kwa Jumapili. Tena ibada ya pili. Umeshajiwekea. Ibada yangu mimi ni ya pili. Na lazima niingie pale wameshamaliza. Sisi Pastor Sisi kamaliza maombi, mimi ndo naingia. Umejiwekea na uondoshwi hapo. Haya, ushirika gani na Mungu ulionao? Kwa sababu Kristo ni neno. Uji katikati ya wiki, uonekanagi, hujui usomagi Biblia, Jumatatu ukienda kazini ni busy mpaka Jumapili saa 4 tunakuona hapa. Msingi wa kwanza sema una msingi wa neno. Msingi wa pili amezungumza, amesema kwa habari ya nani? Amesema kwa habari ya agano. Uwe na agano la Mungu. Lazima uwe umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tunarudi pale pale agano. Huwezi kuwa na agano na mtu kama huna mahusiano naye. Si ndio? Mimi na agano na Diki la katika ndoa. Sababu na nini? Na mahusiano naye. Tunapoingia katika Kristo, tunafunga ndoa pamoja na Kristo. Ni agano la ndoa. Yeye ni bwana harusi, mimi ni bibi harusi. Kwa ni agano. Kama hauna agano naye ni ngumu sana. Bishop amefundisha asubuhi kwamba utafanikiwa. Lakini agano la tatu, msingi wa tatu amezungumza kwa habari utakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu kama hauna uhusiano na Mungu. Huwezi kuwa mtakatifu. Lakini kingine amezungumza kwa habari ya utumishi, kutumika. Kwamba kutumia muda wako, kutumia nguvu zako, kutumia fedha katika huduma na katika ufalme wa Mungu. Nikwambie kitu, ni ngumu sana kuspendi fedha kwa mtu ambaye huna uhusiano naye. Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu mno. Yaani uwezo ukatoka tu pale stendi ukatafuta, oya wewe habari yako nzuri, mzima mzima, twende urote tukale nyama, utakuwa umechanganyikiwa. Hauwezi. Au ingia dukani chagua simu yoyote. Kuna kichaa yote anafanyaga hivyo. Kwamba ingia, oya habari yako ndugu, mzima mzima, kutoka wapi? Kutoka saja juu. Unaitwa nani? Naitwa John. Ingia hapo tafuta simu yoyote. Otherwise Mungu amekwambia. Ni ngumu. Huwezi ukaspendi hela kwa mtu ambaye ufahamu. Kwanza nakimbia sababu huyu anataka kunitoa kafara nini? Sasa anataka kunitoa kafara. Yaani simjui. Jamani ananiita hata chakula iko utakula. Ndio jamani ananiita chakula mimi simjui wapi na wapi. Hata mimi hata mtakaweza kukusemesha tu vizuri. Unajua singeta babani unatembea. Zamani tulikuwa tuna amani. Unatembea babani unasemesha habari zenu, mnakutana mnaongea story. Nakwambia acha kabisa. Yule jana akili yake sio nzuri kabisa. Nakwambia nimemuona pale, sijui ni nini, mnaongea, haya bwana, unaenda ameenda majengo. Unaenda haya bwana, siku njema. Siku hizi unaogopa hata kusemeshwa. Maana ukisemeshwa umechanganywa, unaenda kuchukua TV, unaenda kuchukua nini, unampatia. Au unatoa simu, unaenda kutoa hela benki, unasema huyu asije kwa wale matapeli wale wanachota ufahamu. Dunia imeharibika kiasi hicho, can you imagine? Wakati miaka ile tulikuwa tunatembea, mnaongea. Lakini sasa hivi tunaogopa hata kuongea, na tunawaambia watoto usiongee na stranger. Hata ndani usimkaribishe. Getini pale pale ukikuta umemkaribisha mtu, umemkaribisha mtu unamjua, asimjui. Mbona umuingiza ndani? Mbona umuingiza ndani? Mgeni yote ambaye mjue akae pale nje mpaka sisi tutoke tumjue, tunamfahamu hatumfahamu. Jamani, ni asili yetu ya Kiafrika. Hatuko hiyo, tuko hivyo. Sasa unakaribisha mtoto mnakula karibu ule. Sasa hivi nakwambia unaambia mtu akae nje ya geti. Mpaka baba na mama watoke muangalie wanamjua wamjui ndio wamuingize ndani. Mtoto akimuingiza mtu ambaye mjui ndani ni shida.
Umemuingizaje mtu tusemfahamu ndani? Lakini turudi kwenye mahusiano kwamba hauwezi ukatumia fedha, hauwezi ukatumia muda wako, hauwezi ukatumia nguvu kwa mtu ambaye hauna mahusiano naye. Amina. Lakini akazungumza kanuni nyingine ya msingi, anasema kumpenda Mungu. Akasema hauwezi ukafanikiwa kama haumpendi Mungu. Tunarudi pale pale kwenye nini? Kwenye mahusiano. Mahusiano lazima umpende Mungu. Sasa watu wengi wako kanisani lakini hawataki mahusiano na Mungu. Hawataki kutumika, hawataki kumpenda Mungu, hawataki kuishi maisha ya utakatifu, hawataki kuingia agano na Mungu, hawataki neno la Mungu. Wanataka, kuna injili wanazichagua kwamba nenda utafanikiwa, amen. Laana imekwisha, amen. Vifungo vimekatika, amen. Nyonga zimenyanyuliwa, amen. Hivyo utaendesha gari, amen. Utajenga nyumba, amen. Pokea nyumba yako, amen. Na mtu ananena kwa lugha sheterebebebe. Nyumba. Utapokea mume wako akiangalia miaka 35, amen. Na sadaka inatolewa. Sikiza nikwambie, kuna kanuni. Kanuni zipo, lazima uzifuatilie. Usipofuatilia utasema amina mpaka kisigino kitawaka moto kwa kuruka kwenye ibada. Utaitikia amina sana. Sikiza jamani, hakuna kitu ambacho unapata free hivyo. Lazima tukubali kwamba kuna mahusiano lazima iwepo kati yetu na sisi Mungu ambaye tunataka tubariki. Kama hakuna mahusiano ni ngumu sana ukabarikiwa, ni ngumu sana jamani, ni ngumu sana. Nazungumza, narudia tena, ni ngumu sana. Ukitaka mume wangu leo kununulia gari ni kitu hakiwezekani. Kwanza nikikukuta mume wangu amekununulia gari nitakutandika kwa sababu unajua haiwezekani. Yaani diki wangu mimi kununulia gari kuna kitu gani yani? Mnanielewa sasa mpaka hapo? Ted wewe dika kununulia gari kwa kitu gani? Lazima kuna mahusiano ambayo amefika sehemu mpaka kununulia gari. Labda niambie Mungu amemzungumzisha na anifafanulie na mimi Mungu azungumze na mimi. Ndio nielewe yani. Yaani ndio nielewe, yaani ndio nimuelewe. Jamani, kuna siku hapa Dika amenunulia cheni ya milioni 2. Can you imagine? Angesema akasema hii cheni nanunua kwa ajili ya Elinaso. Milioni 2. Hivi kanisa zima singebaki Kitu gani kinachofanya Dickson anunulie mimi na asinunulie mwingine? Na mbele ya watu. Ni nini? Ni nini? Kitu gani kinachofanya Mungu akubariki wewe na asibariki mtu mwingine? Tunaelewana mpaka hapo? Haleluya. Hatuwezi tukakwepa issue ya mahusiano na Mungu binafsi. Ukitaka Mungu afanye vitu katika maisha yako lazima uwe na mahusiano binafsi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuhusu mafanikio, tuna watu wengi sana ambao kuna watu hawatafanikiwa kabisa, maana Mungu anaangalia motive behind. Kwamba motive yako, lengo, kusudi lako la kufanikiwa ni nini? Amina. Wengi kusudi ni kwamba kwa sababu tu ya hivi, lakini si kwa ajili ya Mungu. Si kwa sababu ya Mungu. Lakini kumpenda Mungu ndani yao watu hakuko. Wako after vitu. Wako kwa sababu ya kutaka vitu. Amina. Lengo la kufanikiwa ni ili uwe baraka kwa wengine. Na hii Bishop azungumza. Uwe baraka kwa wengine, baraka kwa wahitaji, baraka kwa familia yako na ndugu zako, lakini baraka kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama hauna mahusiano na Mungu, ni ngumu sana kufanya katika makundi mengine, kwa sababu hutakuwa na pendo la Kristo la kusapoti ndugu zako, la kusapoti huduma, la kutoa katika ufalme, kwa sababu hauna mahusiano. Narudi pale pale, huwezi ukatoa. Bishop, tunahangaika na watu kuambia toa, toa, toa. Unawaambia jamani, tukubaliane vizuri, 2000 mbili basi sadaka ukiwa nayo njoo. Mtu anatoka anabadilisha, anasema mimi siendi kanisani kwa sababu amesema kama una shilingi 2000 wewe sio mshirika. Mahusiano yana shida na Mungu. Pendo lao kwa Mungu linafanyaje? Lina shida. Kwa sababu tulisema wazi, umekwama kabisa, una shida, njoo ona viongozi. Sema jamani, mimi maisha yangu ninajijua mimi, nang'ang'ana hata mkate wa nini wa kula kila siku. Naomba mimi sitaweza kutoa hiyo hela, ninaomba tu mnielewe. Hakuna mtu anazuiliwa, lakini mtu haji, anatoka anasema shida iko wapi? Mahusiano na Mungu yana shida. Pendo la Kristo halipo. Anatafuta sababu tu. Sababu tu. Apata sababu ya kufanyaje? Ya kupiga kelele, lakini kiuhalisia hakuna. Kwa sababu tunasema kwamba Mungu anapokubariki na tunapozungumza mafanikio, si kwa sababu yako binafsi. Tunarudi kwenye motive behind. Kwamba wengi wanataka niendeshe magari watu wanione. Siku nikipata hela mimi watanikoma. Ili kanisa watanikoma, nitakuwa nakuja saa 4:30. Alafu napaki gari pale mbele. Pale mbele yani.
Kila mtu anione. Alafu huyu bishop huyu ndo atakuwa ataniweka mimi kiongozi katika kila idara, sababu nitakuwa na hela. Siku mimi nikipata hela nitakuwa navaa vizuri kuliko watu wote kanisani. Ujinga. Nitavaa vizuri kuliko, hatuko kwenye mashindano. Mungu hatakupa. Siku mimi nikioa nitatafuta mwanamke kisu. Kisu. Nikitembea naye hivi. Anakuwa kisu kweli? Kisu kweli kweli. Wewe ndani ya kukata pande zote mbili. Ukija nje kumekwisha. Hata raha kutembea naye huna tena. Wewe mtu kashakuwa kisu. Wale ambao muelewi kisu, yani mrembo. Yaani mwanamke mrembo. Yaani kipita kila mtu anajua kuna mwanamke kapita hapa. Kisu. Nikwambia Mungu atakupa na kuletea miguu imekaa hivi. Alafu anakuambia ndio huyu wa kwangu sasa. Ukienda kwa visu wanakuumiza, hakuna ndoa. Ukienda wanakuchuna hela, hakuna ndoa. Alafu unakutana miguu imekaa hivi na macho yako hivi. Alafu ndio huyu amejaa pendo la Kristo na kwako. Anakuambia mimi nakupenda tu Johnny. Unasema, visu nimeona wananisumbua kichwa, lakini huyu nikikaa naye nasikia utoshelevu. Ndio pale mtu anaoa hata muelewi yani. Ameona nini hapa? Yani huyu ana masifa yote. Yani huyu, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yanahitaji mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akubariki ili iweje? Na mke mzuri, na ndoa nzuri, na nyumba nzuri. Ili iweje katika familia yako? Ili wasimange ndugu zako? Ili mtaani kwenu wakukome? Ukiwa na lengo hilo Mungu hatakupa. Kwa sababu anajua issue ni mahusiano. Kuna tatizo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu anapokubariki, sikiza nikwambie, Mungu anapokubariki anajua kwamba nikimpatia huyu mwanangu hiki kitu, nikikitaka kwake hata nizuilia. Yaani nambariki kwa fedha, nikizihitaji fedha kwake hata nizuilia. Nabariki kwa uzima, nikimtaka katika huduma hata nizuilia. Nabariki kwa amani, nikiitaka amani kwake hata nizuilia. Nambariki kwa afya, nikitaka nitumikie hata nizuilia. Hebu nikuulize swali, wewe Mungu amekubariki na mwaka mzima na uzima, umefanya nini katika ufalme? Nikuulize tu swali, umefanya nini kanisani kwako? Umefanya nini? Mungu amekubariki na fedha, kitu gani unafanya katika ufalme? Mungu amekubariki na hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka, unafanya nini katika ufalme? Chochote ambacho Mungu anakubariki kwacho, anakubariki kwa sababu anajua atakapokupatia anaweza kukichukua kwako kikaufaa ufalme wa Mungu. Mungu wetu atoi tu ovyo ovyo kwamba akupe tu kafanya upuuzi. Hamna, anatoa, anajua atapata kwako. Ndio kile ambacho tumezungumza. Kama wazazi wakati mwingine unampelekea mtoto unampa pipi. Ukimpa pipi mbili unamwambia shika pipi, unampa unamwambia naomba moja. Sitaki. Sitaki. Mimi mzazi ambaye ninaleaga mjaluo mimi, sikuletei tena zawadi. Hakuna mzazi mjinga yani unaninyima afu kesho nakuletea. Hii ni tabia mbaya. Kama unafanya hivyo mtoto wako unampa vitu anakataa, sitaki, sitaki, kesho nakuletea zawadi. Hapana. Haupasi kufanya hivyo. Unaambia sikiza, unatandika na unanyang'anya vyote unawapa wengine. Kwamba wewe mimi siwezi nikakupa kitu kanizuilia. Sasa watu wengi tuko hivyo kanisani. Kwamba Mungu akishakupa unavikumbatia. Jamani tuna hiki, mimi sijajenga. Mimi si nafanya kitu. Yaani mimi. Afu nataka Mungu akuongeze. Utasubiri sana. Utabaki na hicho hicho ulicho nacho. Kwa sababu unajua nikikupa unavishikilia, ni mbinafsi. Unang'ang'ania wewe kwangu tu. Ishe mahusiano hutaki kutoa, ni binafsi, unataka tu mimi tu, ni mimi tu, ni mimi. Jamani hata ukiwa na rafiki mbaili, sisi tunawakimbiaga marafiki wabaili. Mimi kuna watu tunawakimbiaga kwamba kila tukitoka outing nilipe bili mimi tu kila siku. Nasema huyu, unaenda wapi? Anaenda zangu hoteli. Twende wote, naambia napita kwanza huku, napita kwa sababu najua nikienda mzigo wa kwangu. Nitalipa mimi. Dani uongo uongo. Tunawakimbia marafiki wabaili. Kwamba huyu mchungu huyu. Ukienda kwake maji ya kunywa. Maji. Akija kwako anaingia kwenye friji. Anaangalia, huku kuna nini huku? Kuna nini huku? Anakula kila kitu. Kwake maji tu. Tedi utakuwa na urafiki na mtu kama huyo. Kama sisi tu hatuwezi kuwa na marafiki wa baili. Wewe Mungu anataka urafiki na wao nini?
Hebu tuende. Kwamba huyu mtu hataki mahusiano, anataka mimi, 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 mimi. Anasema nimpe vya nini tena? Hawezi hata kuwapa ndugu zake. Kuna watu wamefanikiwa, ndugu zao wanalala njaa. Ajali. Sasa kila mtu atajijua, kila mtu anakula urefu wa kamba yake. Can you imagine ndugu zako wanalala njaa? Una majirani, unamwaga chakula. Chakula unamwaga kabisa kwenye jalala. Mkate umekaa ndani mpaka ubofu ile mpaka limeoza, unatupa pua. Wakati ungeangalia siku mbili msiweze kula, gawa vyakula. Unafikiri Mungu atakubariki zaidi? Utakuwa na utajiri wa muda, hautadumu. Hautadumu. Nakwambia kama Mungu aishivyo, hautadumu. Una gari, mvua ikinyesha unaogopa kupata lift kwa sababu ya matope. Gari ni nini? Mtu unaona kabisa ananyeshewa chepe chepe, yuko mama na mtoto wake mgongoni, anaenda tena mnasali kanisa moja, anaenda kanisani. Unajua huyu anaenda kanisani MTBC. Una gari unasema lakini matope atanichafulia gari. Hiyo ni roho ya umaskini. Wewe ni maskini tu. Hata kama uko kwenye gari ni maskini. Tajiri hajali hayo. Tajiri anasema matope ni nini? Kesho nitaenda kuosha gari. Hautajali vitu vidogo vidogo, hautajali. Umebarikiwa kidogo, unachagua watu wa kuongea nao. Unasema huyu unasalimia kila mtu kanisani. Kuna watu wa kuongea nao. Kuna watu hata kusaidia nini yule rudi. Yule akusaidia. Kuna watu wewe ni maskini tu. Hata kama unaonekana umetajirika, maskini na uendi kokote. Utabaki hapo hapo. Kagari kamoja, kagari kawili, kanyumba kamoja, hivyo. Kwa sababu wewe ni maskini kabisa, ufahamu. Yaani wewe hata kuongea na watu unachagua watu kwa sababu ya level. Hivi Mungu angechagua level, kuna mtu angekuwa anamsikia? Yaani tungekuwa tunaenda kwa level kwa Mungu kwamba huyu ndio asikilizwe, huyu ingekuwaje? Alafu unasema umeokoka, narudi pale pale, una changamoto ya mahusiano na Mungu. Ukiwa na moyo wa Mungu hautachagua watu kuongea nao. Utaongea mpaka na watu wa chini kabisa. Wa chini kabisa. Yaani wa chini kabisa. Kwa sababu hao ndio wanakuhitaji. Unaweza ukazungumza neno kwa mtu wa chini ukamtoa. Nikwambie kitu, tajiri unaweza kumpa 100,000, lakini sio, sikudanganyi. Mimi ukinipa laki nitakushukuru, asante, Mungu akubariki sana. Lakini laki si kitu kubwa sana. Kama ukimpa mtu ambaye anang'ang'ana 100,000. Kuna mtu hapa kanisani ukimpa laki, umeathiri maisha yake kabisa. Hiyo anaenda kuanzisha biashara, hiyo anaenda kulipa kodi, hiyo mimi ukinipa laki, sikudanganyi. Hiyo ni mafuta yangu utakupaka. Inaenda kununua mafuta kupaka. Kweli mafuta kupaka tu, au nitaenda uloteni nitakula nyama, nimemaliza. Unajua yaani ni laki ni ya kawaida. Lakini kumbe kuna mtu hapa kanisani ukimpa laki anakukumbuka miaka 10 ndani, miaka 10. Sasa baada ya kujipendekeza kwamba mimi tunapita kutupa 200,000 300,000, kwani usiangalie watu wenye uhitaji au wa chini ambao ukigusa maisha yake umeathiri. Hata maombi yake anakuombea maombi tofauti sana. Yaani anakuombea tofauti. Anasema Mungu muweke. Huyu Mungu mweke tu. Amekutana na uhitaji wangu, niko sina kodi, mimi Mungu amenipa, nimelipa kodi. Unajua chumba anatoka cha 25,000 25. Kwa ameshalipa miezi mitatu elfu sabini na ngapi? 75. 25,000 amepata kitu cha kufanya. Hivi huyo mtu ataacha kukuombea maombi mazito? Lakini wewe unataka wale wenye uwezo. Nikwambia kuna mtu kimtoa kimpeleka Uroteli akala. Anaenda kusimulia mtaa mzima. Kwamba nimepeleka Uroteli. Jamani kweli wapo hawajawahi kufika hata Uroteli. Lakini tunakaa tunaangalia afu unategemea utabarikiwa. You never. Hautabarikiwa kwa sababu kuna level umejiweka. Hakikisha, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kitu cha ajabu, akaniambia mama yangu aliniambia, alisema hakikisha kila siku unapata mtu anakuambia Mungu akubariki. Yaani kila siku fanya kitu kwa mtu akwambie tu Mungu ufanyaje? Mungu akubariki. Ina maana kubwa sana. Nikwambie kitu, kuna Mungu akubariki nyingi. Kuna nyingine Mungu akubariki ya kawaida, lakini kuna ile nyingine Mungu akubariki ya machozi. Ambayo hiyo unaona kabisa yani nimefanya kitu. Yaani mimi kuna vitu nikifanyaga najua leo nimefanya kitu. Yaani kuna kitu nafanya kwa mtu, narudi nalala. Nasema leo Diki nimefanya kitu. Kuna mtu nimegusa maisha yake leo nimefanya kitu. Yaani vile niligusa maisha yake, vile aliipokea, yaani sadaka yangu imefika. Kuna kitu. Unajua kuna kitu unafanya unajua nimefanya kitu, nimegusa. Unajua hapa leo nimegusa. Yaani leo nimegusa moyo wa Mungu, nimegusa. Lakini kuna sehemu umetupa tu. Sisemi msibariki matajiri. Kuna upako pia kwa kuwapa watu waliofanikiwa. Unapowapa watu waliofanikiwa unajiconnect nao. Lakini tusijiconnect tu. Lazima tubariki maisha pia watu wa chini. Amina. Kwa Mungu anaangalia motive behind ya kukubariki ni nini? Wengi ni kwa sababu ya kutaka kujiinua na vitu kama hivyo. Wewe umefanikiwa, ndugu zako hata wanashindwa kusoma, hawana kalo. Hamna sababu. Mungu aweze kukubariki zaidi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili akubariki lazima mahusiano ya muhimu sana. Watu wa Mungu, mahusiano ni nini? Ya muhimu na Mungu sana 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 sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilipata changamoto moja.
Ofisini mtu mmoja akanipigia simu. Halo, Mama Mtalitinya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa fulani fulani fulani, mtoto fulani fulani fulani. Na changamoto niko daa, na changamoto nimeomba kazi, lakini wameniambia sio nataka sio 150,000. Sasa nikawaza, nikaona wewe unaweza kunisaidia. Mama nimehangaika, nimepata 50,000, naomba 100,000, unisaidie tu 100,000. Nikamsikiza nikasema kama katapeli. Nikasema tapeli huyu. Nikasema nikamwambia nipe muda. Baadaye akanipigia tena, mama vipi ile hela? Nikamwambia mwanangu siko vizuri. Sikuwa ofisini muda mrefu, ndo nimerudi ofisini, ndio nimefika leo, mamangu hajakaa vizuri. Mama yeyote ulionayo. Lakini nikwambie kitu, sikuweza. Moyo wangu unasikia ndani sina mahusiano naye. Ananitambulisha lakini ushaona mtu anajitambulisha lakini humjui bado. Anajitambulisha. Na mimi ni mzuri sana, sidanganyi. Wa kushika, wa kujua watu. Na sisahaugi watu. Na mimi ni mzuri kwenye mahusiano na watu. Sijisifii lakini namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nikikutana na mtu nikifahamu na nimekufahamu. Lakini yule anajitambulisha, jamani simkumbuki, simjui. Hivi ni nani ambaye anataka kutuma hela yake kwa mtu asiyemfahamu? Muda huo huo nimekaa, message inaingia. Sikuingia WhatsApp, message ya kawaida. Rafiki yangu mmoja yuko Morogoro. Ananiambia, Eliza, ingia WhatsApp kuna message nimekutumia. Nikaingia, akawa ameniomba hela fulani nyingi tu. Akaniambia, Eliza, nina changamoto. Mambo yangu yamekwama, kuna mzigo nimeagiza kutoka Uingereza umekwama ndani ya TRA unanidai hela kiasi hichi. Na kweli nilikuwa sina hela siku hiyo. Ndio nimeingia ofisini Jumatatu baada ya mwezi na moja nusu, mwezi na nusu siko ofisini. Nikamwambia nikwambie kitu, sina hiyo hela kabisa. Ndio nimeingia ofisini. Yaani tulikuwa tumefunga chuo, nilikuwa nimetumia tumia hela yangu, balance yangu, sina hela. Akaniambia, Eliza, fanya chochote. Nikamwambia ni kweli nimekwama. Akaniambia nikwambie kitu. Basi akashuka kutoka ile amount mpaka hela ndogo sana. Aliponiambia ni kweli nilikuwa sina nani mume wangu, nilikuwa sina hiyo hela. Nilikuwa sina kabisa. Lakini kwa ajili ya mahusiano, sasa siwezi kumwangusha yule rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Unajua nilichofanya? Nimekaa nasema lazima nikope kokote, nimtumie hela huyu mtu. Siwezi kumkwamisha, yani lazima hata nielewa. Yaani nisipomsaidia hichi itaharibu sana urafiki wetu kwa sababu ni rafiki yangu wa miaka. Unajua nitafuta hela, sijakana nawaza hivi. Dika kaletea hela fulani ya muujiza. Akaniambia Eliza yako, Eliza hela yako hii hapa ya nini nini. Akanipatia. Nikasema afadhali umenipatia. Nikatuma dereva nikamwambia kaweke kwenye M-Pesa haraka. Alivyonitumia nikasema asije kama nitapeli kwa sababu kuna siku nyingine pia hapa kanisani ana alibiaga simu afu mtu akanatuma message kwangu akiniomba hela. Lakini jinsi alivyokuwa kuwasiliana mimi si ana tulivyowasiliana. Kuna namba alikuwa nikasema nimpigie, akaniambia mama, simu yangu imeibiwa. Nikasema hii hela niliomba huyu na niombagi hela. Siku nitapeli. Ngoja nimpigie kwanza. Nikampigia lo, akapokea, ni mimi bwana nimepata changamoto. Nikasema basi nitaka tu assurance. Hela yenyewe sina. Alafu nitume tu. Ngoja nikutumie. Nikamtumia. Kitu gani kilichofanya huyu ni isake hela nitumie na huyu niseme sina hela? Umeshaona tofauti hapo? Sasa kwa Mungu ni hivyo hivyo. Tunapozungumza bale mafanikio katika Mungu, nikwambie kitu cha kwanza Mungu anachokiangalia ni mahusiano yetu. Ili Mungu atoe katika maisha yako anahitaji mahusiano yako binafsi. Amina. Mahusiano yako na Mungu. Ili Diki atoe katika maisha yangu anahitaji mahusiano yangu na yeye. Ili watoto wangu wa benefit wanahitaji mahusiano. Ili Rehema a benefit kwangu na Gudi, mahusiano tulionayo. Kuna kitu Rehema ataniomba na Gudi nitawapatia ambacho mtu mwingine akiniomba siwezi kuwapatia. Wala sihusiki tena, na sio sehemu yangu. Ndivyo hivyo kwa Mungu. Kama mwana wa Mungu unapokuwa mahusiano na Kristo na Mungu, hii benefit inakuja kwako, mafanikio ya fedha, afya, amani, uzima vinakuja kama package. Kwa sababu ya nini? Ya mahusiano. Ukiwa na mahusiano na mtu atajua unachokipitia. Atajua unapitia kipindi gani. Utaenda mbele za Mungu, utapiga kelele nyingi sana ukimwambia kufanyia vitu na vitachelewa kwa sababu anajua bado hamjakaa vizuri kwenye mahusiano. Kuna watu wengi sana wanapiga mark time katika vitu kwa sababu Mungu anajua mahusiano bado hajafanyaje? Hajakaa. Na akikupa amekupoteza. Kama mahusiano yako vizuri, akikupa amekupoteza. Akikupa tukoni kanisani. Akikukupa unaenda kuongeza wake wawili. Akikupa unaanza kupakiza makahaba kwenye gari mjini. Si mahusiano na Mungu hayapo. Na umepata bwana. Akikupa unaweza kutokana na watu, nyinyi wajinga mnaombaomba tu, mnaombaomba tu kwa sababu ya ujinga, kwa sababu una ndani kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Lakini kwambie ukiwa na mahusiano na Mungu mazuri, anajua mwanangu amekuwa, anahitaji nini kwa wakati gani na kitu gani kwa wakati gani. Nikwambie kitu, kuna vitu hautaomba, kuna vitu vitakuja kwako kwa sababu tu ya mahusiano. Kuna vitu tu, kuna mitoko mimi Rehema aniombi kwamba dada naomba twende wapi sio wapi, mimi tu namuita kwa sababu mahusiano. Yeye ananiambia oya, nimetamani kitimoto nipeleke sehemu. Ni ngumu sana kumuita Allen. Ni ngumu sana.
Gumu sana kumuita Pendo. Eti Pendo nipeleke nikale kitimoto. Ha? Na mahusiano gani naye? Yaani kuna namna tu. Yaani si mnanielewa. Yaani kuna favor unazipata. Juzi nimetoka Dar. Nimelipia mimi first class, yani business class. Lema akabaki anataka aje na basi. Lakini kwa ajili ya mahusiano kaambia sio nikubariki wewe, kuja kulipia tiketi ya ndege. Unajua turudi wapi? Kwenye mahusiano. Hivi rafiki zangu kamlipia tiketi ya ndege mtu wote mimi. Ilirudi kabisa yani. Hamna, mpaka Mungu anizungumzishe sana. Lakini kwa sababu mahusiano, kuna favor. Si unanielewa? Kuna favor unazipata. Kuna favor tu, yaani si nikwambieje, ambazo sihitaji hata kuomba. Yaani favor. Mimi jamani sikumwombaga Diki anipe hiki, anipe hiki. Kuna vitu tu kusema mahusiano, wakienda rudi ananiambia, Elisa nimekununulia hichi. Gari yako hii umetumia muda mrefu. Nikubadilishie mke wangu gari. Oh jamani, barikiwe jamani, nakupenda. Lakini sijaomba. Mahusiano. Mahusiano. Jamani, ni kitu cha muhimu sana, nazungumza kwa lugha nyepesi sana, mimi sizungumzi ile hii sha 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 sha. Sihitaji kusema sema Bwana wa majeshi. Nazungumza katika lugha nyepesi sana. Kwamba kuna mahusiano yako na Mungu akikaa vizuri, kuna vitu utavipata ambavyo ungefunga siku 7 ukavipata. Lakini kwa ajili ya mahusiano Mungu anaachilia tu favor, anaachilia tu neema. Utatembea kwa wepesi, utapata connection za ajabu kwa ajili ya mahusiano. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa nyi watu? Jamani, mnanielewa? Au niongee Kijaluo? Mnanielewa kweli? Sibidi nijifunze Kichaga mume wangu. Inabidi nijifunze Kichaga pia. Amina. Amina. Ha. Sasa basi, katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Oh, muda umeenda. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu na utajiri udumuo na haki pia. Hata ile andiko linazungumza kabla ya mahusiano. Nawapenda. Sawa? Turudi kwenye mahusiano. Amina. Wale wanipendao turudi kwenye mahusiano. Nawapenda wale wanipendao. Wasionipenda naachana nao. Ila neno liseme hivi. Urudi sisi nani? Amina. Haleluya. Kuna watu ukimwona anaanza kusogea unajua anakuja kupiga kibomu. Unaona kuna mtu tukianza kuona message, habari mama nimekumisi, unajua kifuatacho ITV ni bomu. Sasa kuna watu pia kwa Mungu hivyo hivyo, akianza kumuona tu anajisogeza sogeza, unajua kibomu. Kuna kitu ana shida yani ana tatizo Teddy, si kawaida yake. Kwa nini kinachofanya Mungu anahisi unapiga kibomu? Mahusiano. Kwa sababu huna kawaida ya kuomba, hauna kawaida ya kuja ibadani, hauna kawaida ya kutoa, hauna. Akiona tu naanza unajua nikishatenda aonekane. Jamani, ogopa sana marafiki ambao kila mara akianza kukosea na wewe anakuomba hela. Huyo sio rafiki. Amina. Katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 28, hii tumezungumza sana, Bishop amekuwa akizungumza sana. Sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 13, ambapo anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Jamani, huwezi ukaisikia sauti ya mtu ambaye huna mahusiano naye. Huwezi. Utaitambua sauti ambayo unaifahamu. Watu kulia kule pwani, huku Kilimanjaro sijakusikia. Kama kuna watoto wanapata hizi kesi ambayo nitaizungumza, tafadhali kama unanisikia, tafuta maombi. Sisi tulikuwa tunapata changamoto sana hii. Na mdogo wangu ilimkosti sana. Sikiza nikwambie. Kule pwani sijui kama wengine ilishatokea. Unaweza kuwa unatembea ukasikia mtu anakuita nyuma jina. Watu tulokaa da sana imetokea sana ukanda wa pwani pwani. Unasikia mtu akuita, mimi jina langu naitwa Msiku. Ukasikia Msiku, na akikuita akuite sauti ambayo hujui. Mara nyingi ilikuwa inakuja kwa sauti ya mama yangu. Yaani kwa mtu ambaye fai sauti ile, sijui kama huku Kilimanjaro nafikiri hakuna, ila kule maeneo kule sijui kuna mavitu vitu mengi mengi, mavitu vitu. Watoto wengi sana na wengi walikuwa wakiitikia kama wana neema ndo fahamu zinaharibiwa, maisha yanaharibiwa, ni changamoto. Kwa sasa mara nyingi sana ulikuwa unasikia sauti mtu anakuita. Akikuita ukiitika kuna kitu katika ulimwengu wako kinafanyaje? Kinaharibika. Sasa yale mapepo na yale majini hayatumiagi sauti ya mtu usiyemjua. Kwa sababu hauwezi ukaitika sauti usiyoijua. Inatafuta mtu wa karibu sana na wewe ambaye unajua akikuita utafanyaje? Utaitika. Sasa hapa anasema utakapoisikia sauti yangu, tunarudi kwenye mahusiano kwamba mimi naitika kwa sababu ya sauti naifahamu. Nikiwa mjini mtoto akiniita simjui siwezi kuitika.
Nitageuka tu, lakini nasikia mtu ananiita, lakini nikisikia sauti ya Dickson, Elisa, lazima nitikabe, kwa sababu najua ni mtu anafanyaje. Huwezi ukaitika sauti ambayo hauna mahusiano naye. Kwa anasema utakapoisikia sauti yangu na kufanya maagizo yangu, inarudi kwenye mahusiano. Kama hauna mahusiano na Mungu ni ngumu sana kusikia na kuitambua sauti ya Mungu kwamba ananipa maagizo sasa. Ni ngumu kwamba haya ni maelekezo ambayo Mungu ananipatia, kwa sababu hata sauti haujui. Hata sauti ya Mungu fanyaje hujui. Anasema utakapokuwa umesikia sauti yangu ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza, kuyafanya maagizo yote. Ni ngumu sana kushika maagizo ya mtu ambaye hauna mahusiano naye. Anakosea jamani. Nikutana mtu tena ananiambia pale tu ananiambia sasa nenda kapike ugali nini, sielewi. Lakini nikitoka kanisani mume wangu akiniuliza, Elisa unarudi nyumbani? Tunakula nini leo jioni? Nilikuwa nawaza tupike, akasema bwana mimi sitaki iko chakula. Leo si ungepika hiki na hiki. Anaponipa maagizo ni rahisi kwenda kuyafanya. Lakini nafikiri nikatoka pale stand mtu akaniambia maagizo, nataka uende nyumbani kwako leo ukapike pilau, nitafanya. Tunarudi kwenye level ya mahusiano. Ili ushike maagizo na kusikiliza sauti ya Mungu, lazima uone mahusiano naye binafsi. Ndio ujue wakati anaongea huyu ni Mungu anazungumza. Ndio ujue haya ni maagizo ambayo napaswa kuyafanya Kristo. Amina. Kwa jamani, tusishike vitu maandiko tukachukulia poa. Tunarudi kwenye mahusiano. Anaenda mpaka mstari wa 13. Utasoma mwenyewe, tulikuwa tukisoma hizo, yani hii kumbukumbu sana tu. Lakini natamani tusome mstari wa 14. Ambapo anasema, nasema ukikengeuka, usipokengeuka katika maneno ni kuamuriwe. Mstari wa 14. Msipokengeuka katika maneno ni kuamuriwe leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia. Hapa anazungumza nini? Mahusiano yanaharibika. Kama msipoharibu mahusiano, lakini msipokengeuka na kwenda mkono mwingine mkafanya maagizo mengine na kufuata kuanzisha mahusiano na miungu na kuyavunja mahusiano yangu mimi na kuanzisha mahusiano na miungu mingine. Jamani, upande huu naambiwa na wasahau sana. Eti tumeelewana? Msipokengeuka na kuacha maagizo ya Mungu na kufuata maagizo mengine. Hapa nazungumza issue mahusiano bado. Kama msivunje mahusiano na mimi mkaanzisha mahusiano na mtu mwingine, haya mambo baraka zote ambazo nimezitaja katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 13, vita tokea kwako, lakini usipo haribu mahusiano. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, muda umeisha, ndio maana naangalia vitu vya kuzungumza sasa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Katika Yohana 15 mstari wa 5 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, kaeni ndani yangu. Nafahamu hilo andiko. Lakini pia katika Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza na 3 anasema, mtapandwa ndio kama vile mmepandwa katika mto, na majani yenu hayatafanyaje? Hayatakauka. Kwa sababu ya nini? Ya mahusiano. Baraka zote zinakuja kwa sababu ya nini? Ya mahusiano. Tunapokuwa karibu na Mungu kila kitu kinafanyika. Mtu ataniuliza, sasa haya mahusiano ndafanyaje? Wewe unajengaje mahusiano na mchumba wako? Ulianzaje? Ama na ndugu zako? Kwa kuongea, si ndio? Unajua katika kanisani kila mtu ana rafiki zake. Rafiki yako ukija kwenye ibada si lazima uongee naye, lazima umsalimie, lazima umtembelee, lazima umuone, lazima utoe kwake, lazima umtumikie, lazima utoe muda. Na Mungu ni hivyo hivyo. Najengaje mahusiano na Mungu? Kwanza kwa kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unajua njia zako hazijakaa vizuri, tubu na kutengeneza na kuanza vizuri na Mungu. Lakini cha pili, kuongea na Mungu. Maombi ni maongezi. Tunaposema ongea asubuhi, sio lazima mpaka useme Baba katika jina la Yesu ndiyo nimekuja sasa. Hahitaji hivyo, ni maongezi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi, umenilinda, umenitunza. Mungu nasema asante. Asante kwa ulinzi, asante kwa amani, asante kwa afya. Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ni wa ajabu. Kuna watu asubuhi leo wameshindwa kuamka, lakini mimi Mungu umeniamsha. Yesu nakubariki. Asante kwa uzima. Leo siku nzima naenda kazini, Mungu nitangulie, ongoza hatua zangu. Amina. Bwana Yesu, uko mjini sasa. Nafuatilia dili hii. Mungu ninajua mimi siwezi. Naomba unisaidie, nipe neema, nipe kibali. Napoenda kukutana na yule mtu, akiniona Yesu, nipate neema mbele zake. Nitakapoongea anisikilize. Na Mungu nifanikishe hili jambo. Amina. Unatembea njiani, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, umenibariki na kibariki katika jina la Yesu na kila kwa shukrani. Unatembea, Bwana Yesu, unajua nina plani 1 2 3.
Ukinifanikisha, ukanyoosha njia zangu, mambo yangu kaenda vizuri, vitu vikaa hivi, yani Mungu nitakushukuru sana. Unajua sina connection, mimi sina connection, lakini wewe una watu, unatumia watu kufanya vitu katika hii dunia, au shuke wewe mwenyewe. Kuna watu wako ambao wanajua hili jambo. Ni connect na hao watu Yesu. Wewe Mungu ni connect tu. Bwana Yesu, mimi nina changamoto, macho haya nikiona wanawake nachanganyikiwa Yesu, nina changamoto. Hebu nisaidie Yesu, ondoa hii tamaa ndani yangu. Ondoa hii nikiona. Nimezoea kupiga matukio, lakini sasa hivi Yesu nisipige tukio. Nisipige tukio lote, nisaidie tu. Yaani nisaidie Yesu. Funga, weka upofu. Nikiona wanawake waliojaliwa wale nisiwaone. Au nione kama dada. Yesu nisaidie. Afu hiki kinywa hiki kinachotongoza tongoza, kiweke uzito. Hata nikimwona nishinde, nimuite nishinde kuongea. Nimuite nishinde kuongea. Yesu naomba nisaidie. Mimi Yesu nikiona pombe kiu inawaka hivi, Yesu naomba nisaidie, ondoa hii kiu. Mahusiano. Unaongea hivyo? Jamani, maombi sio mpaka upige magoti uanze Baba. Maongezi, maongezi. Tutoke kwenye umila na utamaduni. Tutoke. Sikiliza. Mungu yuko kila sehemu, kila mahali unaweza kuongea naye. Hata chooni. Wakati unajisaidia, unaweza kumwambia vitu Mungu. Na anakusikia. Yaani siku hapa sio patakatifu sana. Hapa sio. Hata ukiheshimu kama sio patakatifu, yeye yuko hapo pia. Hata hapo yupo pia. Amina. Kwa natamani mahusiano yako binafsi, anza kuomba. Ombea kila kitu, mshirikishe Mungu kila kitu. Zungumza naye. Una chochote cha kuombea? Jenga, mwambie tunakupenda Yesu. Yaani vile ulivyoniumba mimi yani. Na huu mwili nahangaika na dawati zote. Sipungui. Natamani kupungua Yesu, lakini watu wanatamani, wengine wanatamani kunenepa Yesu, lakini mimi sinenepi, sipungui. Sasa Mungu nakushukuru, lakini kama nikipungua kidogo ingekupendeza. Ungetisha sana Mungu yani. Hivyo tu. Amina. Nakushukuru sababu niumba mrefu. Kuna watu wanatamani urefu hawawezi. Nakushukuru sababu mimi mweusi, cheusi dawa. Yaani hivyo tu napendeza. Mungu akubariki. Nakushukuru Mungu. Nakushukuru sababu umenipa amani. Kuna watu hawana amani. Yaani unajua hauwezi ukakosa jambo la kuzungumza na Mungu. Hauwezi ukakosa. Unaweza kuwa unapiga story hivi yani. Unapiga tu story. Utashangaa ndio mahusiano hayo. Ndio mahusiano. Kusoma neno la Mungu. Baba amezungumza sana katikati ya wiki. Kusoma neno, kusikiliza. Siku hizi kuna Biblia za kusikiliza, kusikiliza. Huwezi kusoma, weka sikiliza, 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 sikiliza. Ndio unajenga mahusiano. Amina. Kutumika. Njoo kanisani, si lazima uimbe, lazima uhubiri. Kuna usafi, kuna kufanyaje, kuna huduma zile mbalimbali. Jiunge kwenye department yoyote ambayo inakuhusu. Twende tukatembelea wajane umeenda, twende tukafanya hiki umeenda. Ndio utumishi huo. Yaani nikwambie kitu, kuna tofauti kubwa sana mtu ambaye anakaa na kuingia na kutoka na yule ambaye anafanya vitu. Ukuaji unakuwa tofauti sana. Yaani kuna kitu unafanya, yaani kuna kitu unafanya. Amina. Kuna uhitaji katika nyumba ya Mungu. Uache uhitaji wote upite. Kama Mungu amekubariki na chochote, unaweka mkono wako. Sisemi katika kila uhitaji unaweza kufanya. Naelewa sana kuna wakati mwingine unaweza kuwa una fedha, hata Mungu anaelewa it's okay. Lakini kama unaona unaweza kufanya kitu katika chochote ambacho kinapita, unaweka mkono wako. Nikwambie kitu, umetoa, unajenga nini? Mahusiano. Nikwambie kitu, katika hali ya kawaida kabisa, yule mtu ambaye anatoa sana kwangu na mimi nitampenda. Yeyote yule anayetoa muda, anayetoa vitu, nitampenda. Yaani kibinadamu ni kawaida. Sisemi Mungu naye hivyo, lakini naamini hata Mungu ni kwa sababu ni baba, kuna viasili viko ndani yangu ambavyo viko kwake pia. Kwamba ukijitoa kwenye huduma, ukijitoa kwa nguvu, ukijitoa, anasema nitakuheshimu. Anasema mtoto anitumikie, nitafanyaje? Nitamheshimu. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kujenga mahusiano. Unaweza kuanza sasa hivi. Kama mahusiano yako yameharibika, unajua uko kanisani lakini mahusiano yalishaharibika siku nyingi. Au una muda na neno, maisha ya utakatifu, kutumika ulishachaga, ulishakata tamaa, uwezi agano la Mungu lishaharibika ndani yako, unaweza ukaanza upya. Kwa sababu kama hujatengeneza hivi vitu ni ngumu sana kuingia katika utere na baraka ambazo Mungu amekuahidia. Amina. Amina. Ni muhimu sana tutengeneze mahusiano yetu na Mungu ili tunapoendelea kujifunza hili somo la mafanikio yakafanyike halisi, ili Mungu akaachilie vitu. Tutajifunza vitu vingi, tutajua tulikuwa tunakosea wapi, tutaanza kufanya kwa usahihi, lakini wakati huo mahusiano yetu na Mungu yakiwa yamefanyaje? Yamekaa vizuri. Amina. Amina. Hebu funika kichwa chako.
Baba, katika jina la Yesu, inawezekana umesikia neno la Mungu saizi na unajua kabisa mahusiano yako na Mungu sio mazuri. Wewe unajua. Ni kama vile ambavyo mtu akikuuliza umevaa nguo ama hujavaa, unajua nimevaa ama sijavaa. Huwezi ukajiuliza hivi nimevaa au sijavaa. Huwezi ukajiuliza. Unajua kabisa kwamba nimevaa nguo ama sijavaa nguo. Umevaa viatu, mtu akikuuliza ujiulizi hivi nimevaa ama sijavaa viatu, unajijua nimevaa viatu. Wewe unajua wakati nazungumza na wewe ni kweli umekuwa uking'ang'ana sana katika maeneo kadhaa. Inawezekana katika mahusiano. Tunazungumza mafanikio sio ya fedha tu. Tunazungumza mafanikio katika ndoa, mafanikio ya kuingia katika ndoa nzuri, mafanikio ya kupata kazi, mafanikio ya shule, mafanikio ya afya, mafanikio ya uzima, mafanikio ya kazi, mafanikio ya fedha, biashara. Unajua umekuwa ukijichanganya kabisa kwamba uko kwenye mahusiano na unatamani ndoa nzuri, lakini katika mahusiano ulionayo unajichanganya. Unatenda dhambi kama kawaida na unajijua saa nyingine hauna boyfriend mmoja, unao wengi, na unatamani Mungu akupe ndoa nzuri. Haitatokea. Haitatokea kwa sababu umejichanganya sana. Inawezekana umekuwa ukifanya biashara lakini unajua kwamba njia zako unazofanya biashara si sahihi, hazijanyooka. Umekuwa na kona kona nyingi sana. Nyingi tu. Una connection nyingi za kuchukua mizigo ambayo si sahihi, TRA unaiba, unafanyaje, alafu unategemea Mungu akubariki. Hakuna kitu kama hicho. Inawezekana unasoma lakini unajua kufaulu kwako ni kwa vibomu. Unaibia mitihani kama watu wengine na umeokoka. Na unategemea Mungu akupe first class, haitakaa itatokea. Haitakaa itokee. Kwa hapo yote umeharibu mahusiano na Mungu kwa sababu umeenda kinyume. Inawezekana unafanya kazi kazini, lakini kazini unapofanya kazi wewe unajua una connection nyingi nyingi tu ambazo unapata fedha kinyume kabisa. Una madili mengi unafanya ambayo si sahihi. Hapo kazini unapofanya kazi kuna vitu vingi tunafanya ambavyo si sahihi. Unatoa vitu vya ofisi kinyemela, kuna pesa unapokea ambazo si sahihi. Tunapozungumza kwa habari ya mafanikio, ni ngumu sana kama unataka mafanikio ya kimungu na bado ukaendelea kujichanganya na kufanya vitu. Mungu anaona na Mungu anajua. Kama unamhitaji Mungu lazima unyooshe mambo yako. Natamani muda huu utumie kutengeneza na Mungu. Mwambie Mungu, ninajua nimekukosea. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikifanya ambavyo si sahihi, lakini leo nimefahamu kwamba lazima nitengeneze na wewe. Ninaomba rehema na neema kwa ajili ya maisha yangu. Unaweza tu kufungua kinywa chako mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unitengeneze. Ninajua kuna vitu ambavyo umekuwa ukifanya ambavyo si sahihi. Mwambie tu Bwana Yesu, natengeneza, naomba unisamehe. Nimekuwa nikikuamini kwa ajili ya mafanikio. Wakati mwingine unasema Mungu amenibariki, lakini unajua si Mungu. Unajua nyumba unakaa usikute unalipiwa na mwanamume wala si fedha yako. Chakula unachokula ni kwa sababu kuna mwanamume unalala naye ndo anafanya katika maisha yako. Na sisi kanisani hatujui, lakini wewe unajua kwamba support kubwa inatoka kwa huyo mwanamume. Na tunakuona unapendeza na tunafikiri ni Mungu anafanya, lakini kumbe unajua kwamba kuna mtu anafanya wala si Mungu. Neno la Mungu linapokuja nataka utengeneze mahusiano. Mara zote Mungu wetu na upendo, hatusikuhukumu kwa kile ambacho umekifanya, lakini unaweza ukatengeneza leo. Sikuhukumu kabisa, sikuhukumu. Lakini nikwambie kitu, natamani umwamini Mungu leo kwamba anaweza akafanya, anaweza akalipa nyumba, anaweza akakuhudumia, anaweza akafungua milango ya fedha katika ofisi yako bila kuwa na kona kona. Anaweza kufanikisha kwenye biashara bila wizi. Anaweza kukusaidia kuingia katika ndoa nzuri bila kujichanganya na kujitoa kwa watu kama sadaka kwanza ili wakupende na kukuoa. Haiwezekani ikaenda hivyo. Hapo mkono Mungu hautakuwepo. Hapo baraka za Mungu hazitakuwepo. Utapata baraka za muda lakini hazitadumu. Neno la Mungu linasema utajiri na heshima, naam utajiri udumuo na haki pia. Kama unataka vitu vya kudumu na vikakaa vikashikika kwa miaka, ukiendelea kujichanganya hivyo katika kile eneo ambalo unafanya, hautapata utajiri wa kudumu. Utakuja na mateso, utakuja na kashfa, utakuja na matusi na fedhea, na hautafurahia, hautakuwa na amani. Hata pia ninapozungumza unajua ndani una amani. Unajua kabisa gari unaloendesha ni kwa sababu ulifanya madili. Unajua kabisa nyumba unayoishi ni kwa sababu umelipiwa. Unajua kabisa mtihani uliofaulu ni kwa sababu uliiba. Unajua. Lakini natamani leo uanze upya na Mungu. Unaweza kutengeneza kwamba Bwana Yesu, naomba unisamehe, ninaanza upya. Nachagua kukuamini. Anasema nitakupa akili katika mambo yote. Yaani anaweza kukufanikisha katika shule bila wizi. Unaweza kufaulu bila wizi, na hapo ndio tutatukuza Mungu kwamba Mungu amefanya. Unaweza kufanikiwa bila kukwepa kodi, bila kufanya wizi, na hapo utakuwa na uhakika na ujasiri wa kusema Mungu amefanya. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema na wakati mzuri ambao umetupatia. Nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia katika maisha yetu la saa, ambalo umeachilia kuzungumza na maisha yetu kwa habari ya mahusiano binafsi na wewe. Ninajua unaenda kutubariki kwa baraka nyingi sana. Unaenda kubariki watoto wako kwa baraka nyingi sana, baraka za fedha, Baraka za mali, baraka za nyumba na magari, baraka za waume na watoto, baraka za nafasi na heshima. Unaenda kubadilisha maisha yetu sana kwa hili somo ambalo Mungu anaenda kuachilia katika maisha yetu. Tutakapolitendea kazi na kuliishi na kufuata maagizo na kanuni ambazo Mungu unaenda kuziachilia katika maisha yetu, kuna vitu vinaenda kubadilika. Lakini lazima tutengeneze sasa kwa makosa ambayo Mungu tumefanya hapo nyuma. Tunaomba Yesu tusamee, tunaomba Yesu tutakase. Takasa watoto wako. Nasimama kuomba rehema kwa ajili ya maisha yetu. Kwa njia zote ambazo Mungu tulifanya kinyume na mapenzi yako. Kwa maisha yote ambayo Mungu tuliishi ambayo tuliharibu mahusiano na wewe. Tunarudi kwako tukiomba rehema na neema na toba, utusamee na kututakasa na kuanza upya na wewe. Tunatangaza mwanzo mpya tena na wewe, kukuamini wewe na kukutegemea wewe, na kurejesha mahusiano yetu tena na wewe Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa kila kiu ya dhambi, ondoa kila kiu ya makosa, ondoa kila hali ya kujikwaa na kuanguka ndani yetu. Tusaidie kuishi maisha matakatifu, tusaidie kulitendea kazi neno lako, tusaidie kukutumikia wewe kwa uaminifu, tusaidie kujitoa katika ufalme wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Yesu. Asante Bishop. Ninakushukuru kwa sababu unafanya na unatenda. Unaweza tu kumwambia Mungu kile ambacho unatamani afanye katika maisha yako sasa. Unaweza kuendelea kumwambia kile ambacho unatamani afanye.
Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, unaweza ukasogea mbele pia. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka, sogea tu mbele. Huna mahusiano na Mungu na unasema leo nataka kuyaanzisha, sogea mbele niombe na wewe. Hujaokoka na unataka kuokoka. Asante. Asante. Yeah. Asante. Njoo tu. Simama tu hapo. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Watu wanakimbilia neema ya Mungu. Njoo tu, njoo. Asante. Hallelujah. Njoo tu, usiogope. Haina maana ya kwamba wewe ndio mwenye dhambi kuliko wengine wote, lakini umeelewa ya kwamba mahusiano Mungu ndio anayeanzisha kwako. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante, asante. Asante. Thank you Jesus. Asante dada yangu. Asante. Hallelujah. Yesu anaokoa, Yesu anafungua. Njoo, njoo tu, njoo jinsi ulivyo. Njoo jinsi ulivyo. Njoo jinsi ulivyo. Njoo tu. Hallelujah. Kama umekaa karibu na mtu hajaokoka, mwambie tu hii ni nafasi yako. Muulize kama ameokoka. Kama hajaokoka, mwambie hii ni nafasi yako. Mwambie tu hii ni nafasi yako. Hii ni nafasi yako. Msaidie kama hajaokoka. Unaweza ukamshika mkono kaja naye. Yumkini anaogopa, kuna sauti zinamwambia usiende. Muulize umeokoka. Kama hajaokoka mwambie naomba nikusindikize. Shika mkono wake. Njoo tu. Njoo. Njoo tu. Hallelujah. Hallelujah. Mwingine unajua kabisa ulikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kuna mambo hapo katikati ulianza kufanya hayako sawa sawa na unahitaji kutengeneza. Umejaribu mwenyewe na umeshindwa. Tunataka tuunganishe nguvu tukuombee ili Mungu akurudishe katika hiyo nafasi. Njoo na wewe pia. Thank you Jesus. Njoo pia. Usiogope. Just come. Njoo tu. Njoo, usiogope. Nataka tuombe na wewe. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sogea tu. Hallelujah. My Lord, my God. Jehovah Lord. Wewe ni Jehovah Rapha. Hallelujah. Jesus. Jesus. Jesus Lord. Nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
Ndio, ninasema ndio,
Jesus Lord.
ninasema
Ninasema
ndio,
Ndiyo Bwana,
ndio Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ndio kwako Bwana,
Yes, Lord. Njoo tu jinsi ulivyo.
nifanye vile upendavyo, ninasema ndio.
Njoo kwake jinsi ulivyo. Huhitaji kujitengeneza, huhitaji kujisafisha, huhitaji kuanza kubumbabumba mambo yako. Yeye anakujua jinsi ulivyo na anatamani kuanza nawe. Na ndio maana tunasema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Kama ya seke. Ninyi ambao mmekuja mbele hapa na wewe yumkini uko kule, nyosha tu mikono yako, sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema ukimaanisha, sema Bwana Yesu, nimejua leo ya kwamba unataka mahusiano, na leo Mungu nayajenga tena mahusiano na wewe, narudisha tena mahusiano na wewe. Peke yangu siwezi Yesu, ingia ndani yangu na unifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako juu hivyo, wakati watumishi wa Mungu wanaomba kwa ajili yenu, wakati pastors wanaomba kwa ajili yenu. There is anointing, there is power. There is anointing, there is power. There is anointing, there is anointing, there is anointing. There is power. Receive this anointing. Receive this anointing. Receive this anointing. Pokea mwanzo mpya. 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 Jesus. Pokea. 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 Pokea mwanzo mpya. Mungu akakuanzishe, Mungu akakujenge, Mungu akakutoe katika vifungo vya dhambi. Na kwa maombi haya unayopokea saa hii, unaokolewa, unawekwa huru, unafanywa kiumbe kipya. Wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya televisheni, wewe unanifuatilia katika YouTube channel, wewe ambaye unanifuatilia kokote kule katika social medias, hii nguvu inaingia ndani yako na unaanza moja. You are raising again. Unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu. Mungu, nimewatia muhuri kwa damu ya Yesu, na kila kazi ya adui iliyokuwa inafanya kazi ndani yao, nguvu yake imevunjwa na imeharibiwa. Na leo wamezaliwa upya, wameanza maisha mapya, wameanza mahusiano mapya katika jina la Yesu. Nasema na kila majini yoyote, nasema na kila kazi ya adui, nasema na kila nguvu ya giza ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani yao, sauti zilizokuwa zinasema ndani yao kuwasukuma katika dhambi hazina nguvu tena. Sauti zilizokuwa zinawaita hazitawaita tena. Roho zilizokuwa zinazungumza ndani yao hazitazungumza tena katika jina la Yesu. You have been set free. Umewekwa huru kwa damu ya Yesu. Nasema umewekwa huru kwa Kwa damu ya Yesu. Nasema umewekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. We sio mtenda dhambi tena, huna makosa tena, huna makosa tena. Chochote kilichokuwa kinadai hakina mamlaka ya kudai. Chochote kilichokuwa kinakuhukumu hakina nguvu ya kukuhukumu tena. Umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, nenda na usitende dhambi tena. Mungu akakutia muhuri, umeanzishwa kwa kazi njema katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naweza tu ukasimama, wafuate tu hawa mashemasi wetu, watakupa maelekezo. Tunataka tutamani tuendelee kuomba kwa ajili yako na tuendelee kukufuatilia kwa karibu. Wafuate tu mashemasi, tuandikie tu jina lako, tuendelee kukuombea na timu ya maombi iendelee kuchukua jina lako na kuomba kwa ajili yako. Nenda tu tupate jina lako. Pastor Sesi, Pastor Mambo, haya majina tuyapate, tuendelee kuyaombea na kuomba na watu hawa wakati wanazalisha mahusiano mapya na Mungu. Wale wengine wasaidieni tafadhali, saidie tu, wanaanza moja, they are beginning again, wanaanza upya, wanaanza na Mungu, wasaidieni tu. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mpe tena Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana Pastor Elizabeth. Ya, umefanya kazi njema na Mungu akutie nguvu. Hallelujah. Ya, umetujenga, umetupa kufikiri, umetufikirisha. Jamani, si mmefikiri kama mimi eh? Unajua leo nimegundua dimension nyingine ya tofauti sana ya maombi eh? Maana tunasubiri tujifungie ndani huko tuombe. Kumbe naweza nikawa natembea tu barabarani, alafu naanza kuzungumza tu, Mungu unajua ndio naingia kwenye ofisi hii. Huyu bosi akanisikilize. Kumbe na hayo nayo yenyewe ni maombi, si ndio eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko unauza nyanya zako, hujauza tangia asubuhi mpaka saa 4, unajua Mungu, unajua sijauza tangu asubuhi eh? Na saa hizi ni saa 4 baba, tunaendelea. Unajua leo natakiwa nitoke hapa na sadaka na fungu la 10 hapa Mungu. Fanya watu waje. Maombi kama hayo, na hayo ni maombi tosha kabisa mbele za Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mmebarikiwa? Mungu akubariki sana. Pastor, umefanya vizuri sana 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 sana. Najua unatubariki tena Jumapili ijayo. Haleluya. Mama ana Jumapili mbili, ya leo na Jumapili ijayo. Kwa hiyo leo ametubariki. Sijajua Mungu atatusemesha nini Jumapili ijayo. Haleluya. Asante sana. Mungu akubariki sana. Shika sadaka yako, una fungu la 10 tafadhali. Shika sadaka yako tuweze kumtolea Mungu wetu. Sogea mbele na sadaka yako ya fungu la 10. Sisi tunaamini katika fungu la 10, na leo mama ametuzungumzisha vizuri sana. Haya yote ni mahusiano. Hebu mwambie jirani yako ni mahusiano. Utoaji ni mahusiano. Ukiona unapata shida kwenye kutoa ni swala tu la mahusiano na Mungu. Kwa hiyo njoo tumtolee Mungu katika level hii ya mahusiano. Sisi tunaamini katika utoaji wa fungu la 10, fungu la 20, fungu la 30, fungu la 50. Vyovyote Mungu anavyokubariki, sisi tunaamini katika hiyo. Lakini tunaanza na utoaji wa fungu la 10. Kama tunashindwa kutoa fungu la 10, hatuwezi tukazungumza fungu la 20, fungu la 30 na fungu la 50. Tunaanzia hapo. Hallelujah. Tunaanzia hapo. Tunamwamini Mungu katika kumtolea kwa ukarimu. Kwa ukarimu. Shika tu sadaka yako, na kama uko mbali nasi unafuatilia kwa njia ya redio, wewe pia unaweza ukatoa sadaka pamoja nasi. Kama unasukumika ndani yako kusimama pamoja nasi, unaweza ukatoa katika namba yetu ya Tigo ya lipa namba, Tigo lipa namba, namba 68 26 64. Lipa namba ya Tigo namba 68 26 64. Lakini pia unaweza ukatoa katika akaunti yetu ya benki, katika akaunti yetu ya CRDB, jina ni MTBC Ministry, akaunti nambari 015 048 768 7900.
50487687900 CRDB Bank. Toa pale na Mungu akubariki sana. Naamini umeisemesha sadaka yako na umemwambia Mungu kama pastor alivyokuwa anazungumza. Twende kwenye level ya mahusiano tu. Mwambie Mungu, ndio ninatoa sadaka hii. Hebu isemeshe tu sadaka yako. Sema tu, isemeshe. Hata wewe uliyekaa kule najua unataka kutoa sadaka, isemeshe tu sadaka hiyo. Mwambie Bwana, ndio ninakutolea sadaka hii, nimelitii neno lako. Umesema katika Kumbukumbu la Torati 8:18 ya kwamba nitakukumbuka we Mungu, kwa kuwa wewe ndio unayenipa nguvu ya kupata utajiri. Mungu, unajua nataka nifanikiwe. Mungu, unajua nataka nitajirike. Mungu, unajua nataka niwe mtu mkuu. Mungu, unajua nataka niwe na uchumi ambao sitaombaomba, uchumi ambao Mungu utakuwa umeimarika, na ninajua siwezi kuupata kwa mtu mwingine awaye yote isipokuwa wewe, kwa kuwa mimi nimeokoka, ninakupenda wewe Bwana. Najua ni haki yangu kunipa huo katika jina la Yesu Kristo. Ni haki yangu biashara yangu kufanya vizuri, maana wewe ndio uliniagiza ukanituma nikafanye biashara. Niko pale katika mtaa wangu Baba, ninafanya biashara. Unaijua biashara yangu, unaijua kazi yangu, unajua kilimo ninachokifanya, unajua ufugaji ninaofanya. Mungu, unajua hata kazi zile ngumu ambazo nimekuwa nikizifanya za kusaidia fundi na kazi kama nyingine, kazi za kutembeza mitumba. Mungu, umekuwa ukizijua zote hizi. Nimekuwa machinga, ninafanya hizo zote. Mungu, hakuna kazi yangu ambayo huijui, lakini wewe Bwana una uwezo wa kubariki, maana hubariki kwa sababu ya ukubwa wa kazi, lakini ulisema unaibariki mikono inayofanya kazi. Na kwa kuwa mimi ninafanya kazi, Mungu, ndio haya matoleo nimekuletea, ninatamani uyapokee na kuyabariki. Umeagiza ya kwamba utanifungulia madirisha ya mbinguni hata nisiweze kuhimili baraka unazoniletea. Sasa ni wakati wako Bwana kunibariki na kunifungulia mlango, Mungu kuniongezea mazidisho na kutembea nami katika baraka zizidizo. Asante kwa ajili ya matoleo niliyoyashika, na asante kwa ajili ya baraka. Ninatoa fungu la 10, ninatoa sadaka ya shukrani, ninatoa dhabihu na matoleo mengine yote ambayo Bwana umenipatia. Ndio haya ninayaleta kwako saa hii. Nami kama mtumishi wako Bwana ninasimama kuwaombea na kuyapokea matoleo haya, nikitamka ya kwamba uwabariki, natamka ya kwamba uwaongeze, natamka ya kwamba uwazidishe. Mungu, ulisema watakapoleta katika madhabahu hii hawataishi maisha ya kung'ang'ana. Hilo ndio neno ulilonisemesha, nami nawasemesha Bwana, kwa kuwa wewe umesema, hata mimi ninasubutu kusema, nami nawasemesha ya kwamba hawatang'ang'ana. Nasema ya kwamba hawatang'ang'ana, nasema ya kwamba hawatakuwa chini, nasema ya kwamba watakuwa vichwa wala sio mikia, watakuwa wa kwanza wala sio chini, watakuwa juu sana wala sio chini. Wewe umesema unawainua wale walioko mavumbini, utawaketisha pamoja na wafalme. Ndio saa hii Bwana sasa ukapokea sadaka hii na kuwainua, ukawaketishe pamoja na wafalme. Asante Bwana kwa kuwa umefanya na kuzidi, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Karibu umtolee Bwana, karibu umtolee Bwana, na Mungu akubariki sana unapokuja kutoa sadaka na matoleo yako. Karibu.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka, matendo yako yanatisha. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka, matendo yako yanatisha.
Umekufurahia moyo wangu, umekufurahia, sina haraka kuondoka mbele zako, ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako moyo wangu umekufurahia, moyo wangu umekufurahia, sina haraka kuondoka mbele zako,